La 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 la. Le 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 le. Imekwenda vice versa. Nakushukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako. Kama si wewe Mungu we, ewe Mungu we, kama si wewe Mungu we, singefika hapa nilipo. Nakushukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako. Kama si wewe Mungu we, ewe Mungu we, kama si wewe Mungu we, singefika hapa nilipo. Nilipopita kati ya uvuli wa bonde la mauti na kuzimu, uliniona Yesu. Nilipopigwa na maadui wakanishambulia, uliniona.
Welcome, welcome, welcome to DAESAK TV. Show ikiwa basi ni Sports Wave. Unaambiwa kwamba Sports Wave ndivyo hivyo tunajaza kwenye hewa, ndio hivyo hivyo tunajaza kwenye runinga zako, ndivyo hivyo. Sasa hivi tupo hewani kuhakikisha kwamba tunaangazia the World Cup 2022 nchini Qatar. Yani, this is one of the most weirdest World Cups ever ever in the history of the world's biggest competition. Hayo yote basi tulikuwa tunaangazia ndani ya bonge bonge la kipindi hiki. Basi nikiwa nahodha wa shughuli pevu Sport Moriasi. Kumbuka kwamba unaweza kulonga nasi kupitia mitandao ya kijamii @DAESAKTV kwenye mtandao wa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube @SportMoriasi, na tupo live kwenye YouTube na vile vile kupitia mtandao wa Facebook @DAESAKTV. Na unaweza kunipata @SportMoriasi. Nimekuwa nikiupdate pale Twitter account yangu pale kidogo kidogo. Sasa hivi imepambwa, nitakuwa naangusha pale malink nini ni story kibao. Sasa hivi basi ni follow @SportMoriasi na tutakuwa tunalonga nawe kimichezo. Na kama kawaida siji peke yangu, naja na gwiji. Bwana, jitambulishe bro.
Habari njema ya dhuhuri ama ni good afternoon, viewers.
Kiswahili cha kuchanganya.
Nimetoka kusoma article ya Kizungu. Saa maneno ya Kizungu yameweza kuniingia kwa undani.
Sasa nasoma ati mbili unaanza kuongea kama Bill Gates. Ni sawa tu, ni sawa tu, tutazoea.
Lakini hivi najulikana kama Idi Wolopo, unaweza nipata pale kwa Twitter @WolopoJays. Ni follow hapo, kama una swali DM me, uliza maswali yote, nitakueleza kila kitu ambayo yanaendelea kule Qatar.
Hali itakuwa vipi vipi? Mechi ambayo inaendelea sasa hivi basi ni Cameroon anacheza dhidi basi ya timu gani? Hati anacheza dhidi ya Serbia. Cameroon aliweza kutia bao kimiani dakika ya 29, lakini kufikia sasa matokeo si mazuri kwa wapenzi wa kandanda nchini Afrika ama barani Afrika. Mbona hati vipi? Basi kabla ya kipindi cha kwanza kuweza kukamilika, Cameroon walikuwa shatoa ndani mara mbili kwa maana ya 2-1. Na sasa hivi kabla ya mimi kuja hewani ilikuwa basi mabao 3-1. Si Cameroon wanaweza kujikwamua?
Anasemanga dakika ni 90.
Ah, uongo.
Washarejea 90.
Acha kupatia watu matumaini, waambie ukweli.
Mi nasema tu.
Waambie ukweli, hadi waambie ukweli.
Mi nasema
Wacha kupiga tathmini kulingana na FIFA. Ambia watu ukweli.
Cameroon amepigwa 2, Serbia iko na 3.
Ambia watu ukweli. Ambia watu ukweli.
Mimi napenda kusema hivi, jinsi tunavyopenda kusema dakika ni 90. Wana uwezo wa kujikwamua, wana uwezo wa kujiongezea bao lingine la machozi. Ushindi itabidi, sijaona jinsi ambavyo wamecheza kipindi cha kwanza, so siwezi sema kama wana uwezo wa siwezi sema kama wana uwezo wa kushinda mechi hiyo, lakini mimi bado nina imani ya kwamba wanaweza jikwamua, wanaweza funga bao la pili.
Sasa niweze kukagua kagua matokeo ya mechi hiyo. Basi bwana director ananiarifu kwamba pale Cameroon kama wametia bao la pili kimiani, basi ikiwa kwa maana ya 3-2 kufikia sasa. Atakuwa na confirm na mimi niweze kujua kama ukweli ni 3-2. Hiyo ni jambo ambalo litakuwa linafurahisha sana. Angalau Cameroon wapate sare, itakuwa inafurahisha sana sababu Hawatakuwa. Unajua, nakumbuka Bwana Samuel Eto'o akisema kwamba Cameroon watafika kwenye fainali wacheze dhidi ya Morocco kwenye fainali. Na hali ilivyo sasa hivi Morocco wapo kwenye njia kuelekea fainali, lakini wao wapo njiani kurejea Afrika. Ndege yao kama vile imeanza kupepetwa, kupepetwa, kupanguzwa panguzwa, kama vile unajua Qatar wangekuwa na travel kurudi nyumbani, ndege yao ingekuwa ishatiwa mafuta nini kapanguzwa panguzwa.
Aya,
Sasa hivi hasa ni ya Cameroon ishapanguzwa panguzwa hivi pale pilot anaangalia angalia mbili tatu, Kilamba atakuwa ananieleza baadaye baadaye nani anahakikisha kwamba ndege iko katika hali nzuri kisha iweze kurejea nyumbani, sababu yeye aliweza ni mhusika mkuu wakati wa ile janga la Kikyu, aliweza kurejeshewa afya yake akabaki Kenya. Sasa hivi angekuwa nchini Qatar. King Kilambo huyu anakuletea The Morning Dew Show. Haya basi, ndivyo hivyo. Kabla ya sisi kuanza kipindi, tutakwambia tumekuandalia mengi kuhusu kombe la dunia. Na hapo jana kuliweza kugaragazwa mechi kadha wa kadha, mechi si haba, kwa maana ya kwamba kulipigwa mechi nne, na siku ya Jumamosi vile vile kuliweza kutandikwa mechi si haba. Na kuambia kwamba nani ati Kylian Mbappe anazidi kuandikisha historia katika kombe la dunia kufikia sasa hivi, akiwa basi amebeba mataji mawili ya man of the match, kwa maana man of the match mara mbili. Mechi ya kwanza basi alibeba, ya pili pia vile vile akaweza kuwahi taji hilo. Ina maana kwamba kinda huyo ameweza kutupilia mbali rekodi yake Thierry Henry kufikia sasa hivi. Itakuwa vipi vipi, tutakuwa tunajua hali itakavyokuwa. Nilikwambia kwamba top scorer wa makala haya atakuwa anatoka Ufaransa na nilimpigia kupata Giroud. Naona nikibadilisha msimamo wangu muda usiokuwa mrefu. Tukizama kwanza mechi ambazo ziliweza kupigwa jana. Japan baada ya kumgergaza pale, baada ya kumchapanga pale Mjerumani.
Ujerumani.
Hapo jana basi alipatana na Costa Rica. Costa Rica alimuadhibu, Costa Rica alimuadhibu vibaya sana. Yaani kwa maana alimchapa bao moja kwa mtungi. Alimtandika Mjapan. Ulitarajia matokeo hayo?
Kwangu nilitarajia matokeo. Unajua Costa Rica ni nchi ambayo imeweza kuqualify in consecutive World Cups.
Hawakosi, hawakosi yani.
Alafu tukiangalia nahodha wao Keylor Navas, a good goalkeeper. Kwangu mechi yao ya kwanza ilikuwa ile ya kujitest tuko vipi, na mila
Hali ya tashwishi tashwishi. Lakini kujitest mnapigwa 7.
kujiangalilia. Ni kujitest, sasa tu ni kujitest. Kwa sababu kumbuke Japan waliweza kuwapiga Ujerumani.
Mjerumani.
Unajua Ujerumani ilikuwa na kikosi kizuri lakini hawapo vizuri.
Lakini hawapo vizuri.
Lakini Costa Rica kuweza kuwapiga ambao waliweza kupiga Ujerumani inaonyesha ya kwamba Costa Rica wana kikosi kizuri. Wajiandae vyema wiki hii wakijitayarisha kucheza michezo ya mwisho ya makundi. Tuome tu wataweza kuweza kuondoka katika makundi hayo kuelekea in the knockout stages. Usikuwe kama Ujerumani ambao tunaona ndege yao ambayo inaweza kuwa ikitayarishwa waweze kurejeshwa kwao nyumbani.
Basi unajua tangu mwaka wa 2000. Haya. Habari za hivi punde. Habari za hivi punde. Hali si hali, hali njonjo. Katika uga wa Al Janoub Stadium kuna chacharika, yani kwa maana kwamba yani hali imeweza kuwa ya taharuki, yani hali ya taharuki ishatanda pale katika uga wa Al Janoub. Sasa hivi nakwambia mood ni silence kwa upande wa timu gani ati, kwa upande wa timu ya Serbia, lakini upande wa Cameroon mbwembwe, vivijo na nderemo wameshazianza. Unaambiwa nani ati? Unaambiwa Choupo-Moting. Choupo-Moting ameweza kufanya hivyo katika ligi ya Bundesliga, amefanya hivyo katika bara Europa na sasa hivi anafanya hivyo katika kombe la dunia. Dakika ikiwa basi ni ya 66, 66 minute, anatia bao kimiani. Anatia bao kimiani, anafurahisha wapenzi wa kabumbu nchini Afrika, anatutia furaha. Anaitwa Choupo-Moting, anatia bao kimiani kwa maana sasa hivi ni 3-3.
Unajua swala hilo linanifurahisha.
Ubashiri wa Ulopo unagonga ndipo kwa mara ya kwanza tangu aje kwenye Sports Wave. Ama kuna ingine imegonga ndipo? Hii ya kwanza, hii ya kwanza. Nakwambia pale basi mchezaji ama kocha huyu basi wa timu hii ya Cameroon. Timu ya Cameroon ameweza kupiga sub murwa, sub maridadi, akaingisha Abubakar dakika ya 63 katia bao kimiani. Dakika 3 baadaye wakatia bao lingine kimiani. Dakika basi ni ya 70, tutajua vipi vipi hali itakuwa vipi. 3-3. Mabao ni matatu hapa bana, this is our goal fest. Yani kwa maana kwamba hapa ni sherehe ya mabao, sherehe ya mabao. Kuna cha kuliko. Unajua sasa vitu kama hizi ndio zinafanya mpira inakuwa tamu zaidi. Utamu wa mpira ni mabao. Ni kama tu utamu wa mapenzi ni watoto. Twende kazi.
Sijasema lolote. Tukizidi kuangazia game hiyo ya Japan na Costa Rica, kulingana nami, unajua nilitazamia kwamba Japan watakuwa na mgeregaza mwana Costa Rica, ukilinganisha kwamba Costa Rica aliweza kuchapwa vibaya sana na mwana Uhispania. Lakini Costa Rica ni kama walirejea nyumbani kwenye dressing room wakazungumza na wakaweza kujikwamua kwa kiasi kikubwa, wakaweza kuhakikisha kwamba wanaelekea katika mechi hii wakiwa in a good mentality. Walikuwa na akili safi kwamba tunaweza, we can and we will do it. Yani kwa maana walikuwa na hiyo ari na nandhari, na inaonyesha kwamba Japan they won against a weak team na Costa Rica they lost to a better team. Ina maana kwamba katika timu ambazo zipo katika kundi hili, baada ya Mspanyola yupo vizuri, timu ya pili pale ni Costa Rica, ya tatu inakuwa ni Japan, ya nne inakuwa ni Germany. Kwa maana Germany washarede were Germany kwa mara ya pili mfululizo wanaondolewa katika makundi. Kulingana na ubashiri wangu watakuwa wanaondolewa kwenye makundi, sababu nikiangalia kundi lao hili ni kundi E, Group E. Group E iko na Spain, Japan, Costa Rica na Germany. Germany wana alama 1, Costa Rica alama 3, Japan 3, Uhispania 4. Mimi naweza sema kwamba Germany sio ni lao likiwa ama wewe waona wakiendelea.
Oh, washaenda nyumbani.
Wanapatana na Costa Rica, tutakuwa tunajua matokeo ya mechi hiyo itakuwa vipi. Iwapo watapata ushindi, basi watakuwa na alama 4 na wataiombea basi sana Uhispania iweze kumchapa Japan. Watakuwa wanasalia.
Lakini kufikia hapo
Wanaweza, wana uwezo. Imagine Ufaransa, yani Uhispania ikipiga Japan, si ndio? Kumaanisha Japan itakuwa inasalia na alama 3, Uhispania itakuwa inafika alama 7. Alafu Germany impige Costa Rica, itakuwa na alama 4 na Costa Rica atakuwa anasalia na alama 3. Si itakuwa watakuwa dadi.
Lakini ukumbuke bado kama uliangalia the XG predictions ya mechi ya Japan na Costa Rica, Japan walikuwa na high XG to win against Costa Rica. So tusikuwe na ile mentality ya kusema, tusikuwe na ile mentality yenye tulikuwa nayo wiki ambayo iliweza kupita. Kumbuka tukisema Netherlands wataenda wapige Ecuador. Tena mechi ikaenda sare bin sare.
Ikaenda sare. Ile ni ubashiri mpotovu tuliweza kufanya pale.
Lakini group kundi hilo tunafaa kwa kwangu mimi naamini Ujerumani washaenda nyumbani, washajaribu yao yote kwa mara.
Tutazama katika makundi. Tupeleke mtazamaji pole pole kwa utaratibu. Tutakuwa tunatoa ubashiri wa makundi moja kwa moja pale. Lakini kabla ya hapo, Belgium dhidi ya Morocco. One of the surprise matches imeweza kuandikishwa historia kwamba basi Morocco wakiwa wanaongozwa pale na Hakim Ziyech. Hakimi na Ziyech basi waliweza kuhakikisha kwamba Morocco wanamtandika pale Mbelgiji mabao 2 kwa mtungi. Mabao hayo basi ya Morocco yalitiwa kimiani kwa njia ya free kick, bao moja basi likiwa limetoka kwa open play, assist ikiwa safi sana pale ya nani? Ya pale niliona Sabiri ndiye aliweza kupiga bao la kwanza kimiani, free kick moja maridadi sana, free kick ice cream ya maziwa aliweza kufinesse, kisha basi Hakim Ziyech Chelsea huyo basi akapiga pasi nyingine maridadi kabisa kuhakikisha kwamba Ubelgiji hawana lao katika makala haya ya kombe la dunia. Mechi nyingine ambayo iliweza kugaragazwa basi ni Mcroatia aliweza kumchabanga Mkanada ambaye aliweza kufunga bao dakika kabla hata kumega dakika ya kwanza akaweza kutia bao kimiani, lakini basi Mcroatia aliweza kujikwamua na kumgaragaza na kumchachafya mabao 4-1. Hiyo ndio mechi ambayo ilikuwa na mabao mingi zaidi hapo jana. Na vile vile basi Hispania iliweza kutoka sare ya 1-1 na Mjerumani. Na yote tulikuwa tunaangazia kwa kina sasa hivi, tukianza basi na Belgium Morocco. Tulikuwa tunatarajia mechi hiyo iweze kuisha hivyo, Belgium Morocco 2-0.
Mimi nilitarajia mabao matatu. 3-0.
Kwa faida ya nini?
Morocco. Ujue dakika ya 48 Morocco waliweza kujifungia bao.
Ulikuwa unajua Morocco watashinda?
A free kick ya Ziyech ambayo it was a controversial overturn by VAR, ambayo mi kwangu ninaamini Morocco hapo waliibiwa bao, lakini jinsi ambavyo kocha wa Morocco aliweza kuchagua kikosi chake, kuwapanga katika uwanja na tactics ambazo aliweza kuzitumia jana, ilionyeshana kwamba Martinez, kocha wa Belgium, alikuwa ashaanza kusomwa. Jinsi nilikuwa nikikueleza jana, Morocco waliweza kuwafungia Belgium wasiweza kupitisha mpira katikati ya kiungo, not to pass through the midfield. Rather they used the wings.
The wings. Walikuwa wanatumia flanks, wanasanzauka pale vibaya sana.
The wings. Lakini tactics za kocha wa Morocco zilikonga. Kwangu mimi nilifurahia mechi ilikuwa swafi, at least tuliona a calm positioning, calm playing, hawakuwa na ile panicking ukiwa na mpira kupura mpira mbele. Waliweza kutuliza boli vizuri, wakaweza kucheza kama kikosi, kama as a team, both offensive and defensive wise, na mabao yaliweza kuja vilivyo, waliweza kuwafungua the Belgians very swiftly through the middle of the park. Wakaweza kutumia talanta ambazo wanayo akina Ziyech, akina Mazraoui. Jana kulikuwa na controversial kabla ya mechi kuanza kama goalkeeper wa Morocco Bono, unamjua, unamfahamu?
Namtambua sana.
Alikuwa kwa team sheet, alikuwa ashaannouncewa kwa team sheet,
Hata akaimba national anthem.
akaimba national anthem, lakini watu hawakujua juu commentators wa BBC waligundua baada ya dakika 30 na after 36 minutes when they realized as if Bono is not playing, the goalkeeper, but the second goalkeeper ndiye aliweza kucheza mechi hiyo na akaweka clean sheet, which is a good position in a good hope.
Tactical change, tactical moja maridadi pale na kocha huyo.
So jinsi nilivyokuwa nikisema, Afrika, timu za Afrika they have a big chance actually. They have a big chance of performing well in this World Cup.
Na nilikuambia kwamba makala yajao ya kombe la dunia basi timu ya Afrika itakuwa inabeba ubingwa ule. Na unajua mechi hiyo basi iliweza kufanya Belgium, they have lost kufikia hapo jana, basi they have lost 7 of their 19 matches in all competitions. Makala haya yakiwa basi wameweza kushinda mara 9, sare mara 3, as many defeats as they suffered across their previous 74 combined. Kwa maana kwamba kikosi cha Belgium basi ni kama tu cha Ujerumani kinazuazua na kuvurunda kabisa. Kwa maana kwamba wameweza wakati in the 74 games waliweza kushinda mara 57 na kutoka sare mara 10, lakini sasa hivi wamefanya hivyo katika mechi 19. Morocco's victory over Belgium was the first win in 5 games of the World Cup. Hey, ndio win yao ya kwanza over Belgium, wakiwa wametoka sare mara mbili, wakiwa wamepoteza mara mbili, basi inakuwa yao ya kwanza. It was the first time they recorded a consecutive clean sheet in the World Cup. Hii ni mara yao ya kwanza kupata clean sheet ya pili katika kombe la dunia. This is the first time that Belgium has been defeated in the group stage in 14 such games at the World Cup, while this is the loss against Morocco and so an eighth game win streak in their groups. Kwa maana kwamba hizo ni bahati tu ya historia ambazo zinazidi kuandikishwa katika kombe la dunia. Basi tukiangazia Germany kidogo kidogo, Croatia Canada, Croatia Canada. Kwenye mechi ya Croatia Canada, unajua Canada imekuwa timu ya kwanza kupoteza kwenye kombe la dunia wakiwa wameongoza katika dakika ya kwanza, wakiwa kwanza kufunga chini ya dakika ya kwanza, dakika mbili za kwanza, since Denmark iweze kufanya hivyo mwaka 2010, mwaka 1998, since 1998 Denmark ikicheza dhidi ya Brazil. Basi ndio leo hii unaangalia pale Canada iliweza kuandikisha mechi hiyo hivyo. Nami nakumbuka jana ukiniambia kwamba yo Canada wamefunga, nilikuwa naona ni kama watapata ushindi baada ya bao hilo lake Alphonso Davies. Sasa hivi basi mechi ilivyokamilika nilishindwa itakuwaje. Na Croatia wana ubora wa kubadilisha matokeo. Ukikumbuka hata 2018 walikuwa wanabadilisha matokeo sana, wanafungwa kisha wanatoka nyuma na wanahakikisha wameshinda. Na Belgium, Canada kumradhi, hawajawahi shinda mechi katika kombe la dunia, hawajawahi. Unaweza sema nini kuhusu mechi hii? Je, ndivyo hivyo Canada washarejea nyumbani ama itakuwa vipi?
Canada washarejea nyumbani. Kundi lao ni kundi lingine. Wah. Ni historia ya kwanza Canada since 1974. This is the first World Cup. Although bado 2026 bado watakuwa katika kombe la dunia by the virtue of being given the hosting rights.
The host.
So tutabidi tuone kama watakuwa wamebadilisha kikosi chao, kama watakuwa vijana ambao wanachezea Canada maybe watakuwa be given the exposure of the European football.
Akina Alphonso Davies watakuwa wamemeamea kidogo.
Watakuwa wamepata ubashiri mwema katika ulingo huo.
Lakini walifanya vyema katika mechi ya kwanza, walikuwa mechi nzuri japokuwa walipigwa na Belgium. They had a very good game. Actually, they showed us Belgium Yeah, they deserve that win against Belgium.
They deserved the win
Walituonyesha Belgium, kikosi cha Belgium kilikuwa chini sana. Na jana ndivyo tuliweza kuona against Morocco, and they actually showed us the European teams actually struggling in this World Cup.
very much.
Apart from France, saizi kufikia wakati huu, apart from France, the other European teams are struggling against other countries, other continents.
Yeah. Ya basi hayo basi ni ya kikosi hicho cha Croatia na Canada. Na Croatia mimi nawapigia upato, watakuwa na zama zama baadaye baadaye katika hatua ya maondoano, lakini siwaoni wakienda mbali sana. Haswa basi tukizidi kuangazia kombe hilo la dunia, kumbuka kwamba unatazama DAESAK TV na hii ni The Sports Wave. Zidi kulonga nasi kupitia mitandao ya kijamii na tupo live kupitia ukurasa wa Facebook na vile vile kupitia pale mtandao wa YouTube. Hayo yote basi unaweza kutuma rafa yako pale ukaachilia comment, nambari ipo kwenye screen zako, unaweza kulonga nasi kimichezo, uliza swali, timu gani kafanya vipi, mchezaji gani kapatikana na vipi, ni nini katokea katika kombe la dunia makala haya, nasi tutakuwa tunakujuza moja kwa moja. Lakini kabla tuze hewani, unajua kuna story kibao ambazo zimeweza kuangaziwa pale na Ababu Namwamba alikuwa Qatar akitazama kombe la dunia, na baadaye baadaye picha ama video na picha kadha wa kadha zikaanza kutembea mitandaoni zikionyesha kwamba the Rugby Sevens, kwa maana kwa upande wa kina dada the Kenya Lionesses, zikicirculate kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamelala Lagos wakielekea Dubai, wamelala kwenye airport. Na sasa hivi Ababu Namwamba ameweza kuandika pale, ametutumia barua akiarifu kwamba atakuwa na mkutano, a press briefing kuanzia mida ya at noon, ilikuwa ianze mida ya saa 10 ya kumradhi, ilikuwa ianze mida ya saa 6, haijaanza kufikia sasa hivi. Sina habari kamili kutoka press briefing hiyo, nitakuwa nikizipatapata baadaye baadaye, tutakuwa tunaangusha moja kwa moja uweze kujua amesema nini, kuweza ku address the rugby situation in the country, sababu si vizuri waziri yupo pale anafurahia World Cup alafu talanta za nyumbani ambazo zinawakilisha Kenya wanalala kwenye airport, actually on the floor. Baadaye baadaye kwenye habari za saa 1 tutakuwa tunaangazia hayo kwenye habari za michezo kwa kina na kina zaidi. Tukizidi kusonga mbele, mechi ambayo ilikuwa ya msisimuko wa aina yake hapo jana ikiwa inawajumuisha vijana wachanga sana makinda wa kwanza katika kombe la dunia ikiwa ni Pedri, Gavi na Jamal Musiala, ilikuwa kati ya Uhispania ikicheza na Germany. Mechi hiyo basi ilikuwa na mtazamo aina yake, sababu Jamal Musiala bale na Gavi they stole the show. Pedri ama Musiala ama Gavi?
Gavi. Gavi.
Gavi.
Gavi showed us is amateur. Despite ni kijana mchanga, alituonyesha the glimpse of Messi after me graduate in the La Masia Academy. Ila wakati alikuwa anapewa the chances to play, Gavi showed us the maturity, ball retention, press resistance. Unaona? Na alicheza mchezo mzuri. Musiala naye mechi ilikuwa safi, alipeana assist, the equalizing goal. Lakini hatukuona Musiala sana katika mechi hiyo kama jinsi Gavi alikuwa anaonekana. Na inaonyesha kwamba these young talents, these youths, these young kids, these young people, they have a lot to show us in the World Cup. They have a lot to prove to us in the World Cup, and at the long run actually watatu au ndio wanatuonyesha soka inaelekea upande upi. Ukumbuke Cody Gakpo wa Netherlands aliweza kufunga bao smart.
Hey, Cody Gakpo.
Tujui bao chance ilitoka wapi.
Yaani jamaa anafunga surprise goals.
Mimi niliona mechi hiyo, mimi sikuelewa jinsi walivyoweza kufunga bao hilo, lakini Cody Gakpo alifunga bao nzuri sana. Bado kijana mwingine Bellingham alicheza mechi nzuri against USA despite the chances created,
Bao.
walikosa kufunga, kumaliza chances zao, wakaweza kwenda sare bin sare, lakini this World Cup is showing us these young talents have a lot to show us and have a lot to change the mentality when it comes to youths and talents in the whole soccer arena.
Basi unajua kutokana na mechi hiyo inatuarifu kwamba basi Germany waliandikisha historia, na si historia ya kufurahisha kwamba For the first time wameweza kupoteza mechi mbili katika makundi, hawajapata ushindi katika mechi mbili katika makundi. Yani for the first time katika mechi mbili kwenye makundi waga wanapata ushindi hata mara moja, lakini wakati huu basi wameandikisha historia hiyo mbovu zaidi. Alafu Hispania basi nakwambia kwamba wameweza kupoteza mara 19, mara tatu peke yake katika mechi 19 za makundi tangu basi mwaka wa 2000, wakati ambapo waliweza kupoteza mechi katika makundi ilikuwa 2014, kwa maana kwamba Hispania wapo vizuri, wapo vizuri, wapo vizuri. Germany wamekuwa basi without any goal. Ilikuwa hivi basi historia hii. Germany are without a clean sheet in competitive matches in this calendar year. Yani katika makala haya ama mwaka huu basi hawajakuwa wakikeep clean sheets. Nakwambia kwamba Manuel Neuer kidogo kidogo kachoka, na vile vile kikosi cha Germany kikuwa chini yake Hans Flick kidogo hakipo vizuri. Unajua nilitazama pale mchezaji wa Japan akiulizwa, "Wamjua Hans Flick?" Akasema, "Ati unajua Hans Flick? Nani huyo? You don't know Hans Flick? No, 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 no. Who is that? What is that?" Actually he said, "What is that?" He doesn't know Hans Flick, kocha mkuu huyo wa timu ya Ujerumani. Basi hayo ndio yanayojiri kutoka nyuga hizo. Basi toka tunatazama hali ya Cameroon bado ipo vipi? Dakika ikiwa ni ya 75 bado wapo 3-3. Dakika sasa hivi si 50, 88, 88 minute 3-3, 3-3, 88 minute 3-3. Hali ilivyo basi, Choupo-Moting aliweza kuinua matumaini ya timu hii, na ina maana kwamba wakiwa na 3-3 bado wapo na nafasi ya kufuzu, sio? Watakuwa na alama moja. Wacha niweze kuweka hisabati vizuri. Hisabati vizuri ni kwamba Cameroon watakuwa na alama moja na Serbia moja. Habasi Brazil wakimpiga mwana Switzerland, Switzerland watasalia na alama 3, Brazil watakuwa na alama 6.
6.
Ina maana kwamba Cameroon watakuwa wamebaki kucheza na Brazil. Iwapo watapata ushindi wanaweza, sababu wakati huo they will be having something to fight for, watakuwa na kitu ambacho watakuwa wanapigania, lakini Brazil they will not, hawatakuwa na kitu chochote cha kupoteza, kwa maana kwamba wakipiga Brazil watakuwa na alama 4, lakini makosa itakuwa kama Switzerland watapiga Serbia, na Serbia vile vile ikishinda itakuwa vigumu Cameroon waja nyumbani.
Wana uwezo. Yeah. Kundi ngumu, lakini bado kuna matumaini. Unajua this World Cup kumekuwa na extraordinary additional time. So maybe tusubiri tuone.
Tusubiri, bado. Iwapo wanataka kuzidi ama wanataka kufuzu, basi Cameroon lazima waweze kushinda mechi ya siku ya leo, na iwapo wanataka kufuzu, basi zidi kulonga nasi kupitia mitandao ya kijamii @DaesakTV. Usisahau kuweka @sportswave ama #sportswave, ndipo tuweze kuona rafa hiyo ama tuweze kuona ujumbe huo kwa njia ya urahisi tena zaidi. Kumbuka kwamba unazidi kutazama Sports Wave. Sports Wave unaambiwa kwamba hii ndio manowari ambayo inakupeleka Qatar moja kwa moja, na sisi manahodha wako nafahamika kama Sport Murias, na nipo naye nani ati
Atu Eddie Wolopo.
Unapata pale kwenye Twitter
Wolopo Jays.
@Piga pale follow angalau waweze kuringa. Unajua huwezi kuwa kwenye runinga na uko na follower 7. Itakuwa inauma. Inauma sana. Basi tukizidi kusonga mbele ni kwamba basi hayo ndiyo yanayojiri kutoka nchini Qatar, na nikikumbushe kwamba nchini Qatar kunaandikisha historia. This is one of the most weird World Cups ever in the history of World Cup. Sasa hivi tushaona sare kadha wa kadha, sare kadha wa kadha. Na bado unajua mechi ambayo iliweza kunifurahisha hapo juzi, lazima niweze kuizungumzia ni Saudi Arabia. Saudi Arabia niliona pale wakiwa wamejishashaua kabla ya kupatana na Poland, lakini Lewandowski nani? Piga wao kiboko. Wakatulia. Wakatulia kama maji mtungini. Wametulia sana. Na basi tuweze kuangazia mechi ambazo zinagaragazwa siku ya leo. Basi haswa mechi hiyo ya Cameroon na Serbia. Umeweza kusema Cameroon wataibuka na ushindi ama vipi?
Wanaweza ongeza bao lingine.
Toa ubashiri wako. Wacha don't play safe.
Mimi ubashiri wangu mimi ninaamini Cameroon wataongeza bao. Tisha 4-3.
Itisha 4-3.
Tisha 4-3.
Nami basi ubashiri wangu hapa ile mechi imeshakamilika sare 3-3. Tuko tuanze itakuwa vipi?
Basi mechi ya leo hii basi ambayo itakuwa inaweka matumaini ya Mwafrika kufika kwenye fainali basi itakuwa Ghana ikicheza na dhidi ya South Korea. Kumbuka kwamba Ghana waliweza kutoka mabao 3-2 wakicheza na mwana Portugal kwenye kundi hilo, na mechi hiyo basi Ghana walicheza mchezo mzuri tena zaidi. Itakuwa vipi vipi leo wakijaza dimbani dhidi ya mwana South Korea? Na vile vile mechi nyingine itakuwa basi Brazil wakicheza dhidi ya Switzerland mida ya saa 1 usiku. Itakuwa kwa vipi hapa? Basi mpe Brazil kichwa, sababu huyu unaambiwa kwamba hata bila Neymar bado ni kama msumeno, anaweza kata pande zote mbili. Na vile vile mechi ya baadaye baadaye itakuwa Portugal wakicheza na Uruguay. Toa ubashiri wako kupitia mitandao ya kijamii @DaesakTV, nasi tutakuwa tunasoma rafa ile moja kwa moja. Kwa sasa hivi nataka niangazie rafa mbili tatu, rafa mbili tatu, tujue vipi vipi. Unatuambia maoni yako kuhusu kombe la dunia yakoje? Kwa maoni yako kuhusu kombe la dunia. Huyu basi anasema kwamba this World Cup is actually the most weird one we have witnessed. Haya basi, Japan, huyu Japan Isaiah anasema played very good and had lots of chances to score but luck. Huyu basi alikuwa anaongelea mechi ya Costa Rica na Japan. Japan and Germany are my favorite teams in every World Cup. Unfortunately, if I have a pick one, I have to pick one to move to the round 16. Japan deserves it. Ukiangalia Japan na Germany. Basi tukizidi kusonga mbele, basi mashabiki wa Japan wamechacharika. Wa haya, huyu anaitwa Ezra Kiprono anasema Japan played good but their whole team was overconfident and the manager mostly, but it comes down if Mexico wins against Spain or not. Anachosema hayo. Haya, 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 haya. Truly disappointing. Truly disappointing. Huyo ni shabiki wa Germany. Watu wa Germany wanalia, wanalia, mlia kabisa, mlia. Watu wa Germany mnalia, ni kama tu wa Belgium. Kikilambo, unajua Kikilambo ni shabiki wa Belgium. Unakumbuka jana akitusumbua tukitazama mechi ile eti KDB, KDB, ati ati Lukaku waweke Lukaku, waweke Lukaku, Lukaku aliingia.
Lukaku. Lukaku. Kufanya kitu.
Alifanya nini? Huyo unajua kilabu huongea hivyo. Lukaku aliingia, alifanya nini? Habasi sisi kama timu Argentina bado tupo relax na hatuna pupa, hatuna Kilambo utakuwa unampata hapa. Itabidi nimekuja morning dew one of these fine days before group stages iweze kuisha, nicheke vile ambavyo Belgium imeweza kutoka kwenye group stages. Unajua last week nikiwa kwenye morning dew nilijaribu kuingilia Belgium kidogo, Kilamba alinizima. Tupatane ndani, actually tupatane ndani ya Sheke Sheke on Wednesday, ndani ya Sheke Sheke mida ya saa 4 usiku hadi 6. Tutakuwa na kujuza, tutakuwa na kueleza kwa kina na kinaga ubaga timu zote ambazo Kilamba anashabikia na vile zinazidi kufanya vibaya. Matokeo ya timu hizo ni kama matokeo yake katika maisha. Wote wanazorota, wanazurura, wameumia. Wameumia. Si chuki hii, hayo ni matamshi ya kirafiki. Hayo ni matamshi ya kirafiki. Basi tukizidi kusonga mbele, basi tulikuwa tuangazie mechi za leo. Katika mechi za leo basi South Korea dhidi ya Ghana. Itakuwa kwa vipi mechi hiyo, South Korea dhidi ya Ghana?
South Korea, South Korea ni kama wana Senegal. Unajua wamemwaminia mtu mmoja. Heung-min Son. Ukumbuke mechi ya kwanza wakicheza na Uruguay. Kama uliweza kutazama mechi hiyo, ndio walikuwa na chances, ndio walicheza mchezo mzuri, lakini Uruguay were the favorites to win. Uruguay had created a lot of chances. Lakini ukumbuke mechi hiyo haikuwa na recorded shot on target. Haikuwa na shot on target.
Kabisa.
Nakumbuka tukibishana hapo tukisema kama shot hitting the post inafaa kuhesabiwa kama shot on target, then Uruguay wangeshinda. So inaonyesha kwamba South Korea bado mechi yao si nzuri vile. Ghana walijikakamua wakicheza dhidi ya Urusi, walicheza mchezo mzuri. Tuliweza kuona wana ile imani, they have that confidence in them that they can actually turn over a game, unaona. So mi kwangu mi ninaamini Ghana is going to fly high. Ghana is going to represent Africa very well. Kubashiri wangu mi naona mechi hii ikisha 2-1, Ghana 2, South Korea 1.
Unajua katika mechi hiyo Ghana kuongelea hawajawahi patana na South Korea on an official match tangu mwaka wa 2014 walipocheza friendly na Jordan Ayew akatia bao 3 kimiani kwa faida ya Ghana, na basi Ghana ikawa inatoka na mabao 4-0, wakaweza kumgaragaza timu hii ya South Korea.
Ina maana kwamba Ghana wanaweza kumdhibiti South Korea. Na tutakuwa tunajua vipi kikosi hicho basi cha Ghana, the Black Stars of Ghana watakuwa wanafanya fanya vipi? Huenda iwapo watashinda, mimi nitakuwa na furaha sana yani. Ghana bana. Unajua timu za Afrika ambazo zimeweza kupata ushindi kufikia sasa ni mbili. Itakuwa vizuri angalau tukiwa na timu moja ambayo tupo certain inaelekea kwenye hatua next. Sasa hivi hatupo certain hata. Lakini tena si vibaya sababu hakuna timu iko certain ijapokuwa tu Ufaransa peke yake kufikia sasa hivi, na Mjerumani vile vile yupo sure anarejea nyumbani iwapo kama watabaki ni miujiza ya Mwenyezi Mungu ambayo inaweza kutendeka.
Ufaransa.
Mechi nyingine basi itakuwa Brazil Switzerland. Je, Richarlison ataweza kufanya kitu ambacho amezoea kufanya ama ujio ukosefu wake Neymar katika kikosi hicho itakuwa inawalazimu basi kuweza kufanya mambo yasiyostahili katika uga huo? Itakuwa vipi Switzerland dhidi ya Brazil?
Unajua Brazil kikosi wanacho, ni kikosi kizuri, lakini Neymar is like the pivotal. Ni yeye ameshikilia kama kikosi kizima. Kumbuke Neymar ni yeye ni kama Neymar akiwa katika uwanja again, yeah, he's like the engine, but for me Brazil watashinda mechi hiyo.
Yeye ndio engine.
I mean, hapo nina uhakika watashinda mechi hiyo, lakini tutaweza kuona the impact of lacking or missing Neymar from the pitch, jinsi ambavyo watacheza, jinsi Tite mwenye atamuita kwa the replacement of Neymar in the number 10 role atakuwa na kibarua kikubwa juu ujue Neymar was acting as the creator, he is the playmaker of the team, unaona.
Yeah. Yeye ndio playmaker katika ile,
So kupata nani hayuko Neymar ameweza kupata jeraha.
lakini wana wachezaji wazuri ambao wanaweza cheza, ambao wanaweza kucheza.
Naam, wana wachezaji wazuri ambao they have good creative players, but now we have to see whether they are going to play. The creativity is going to be played as a team. So kuna ile mimi ninaweza create a chance but ninataka nijulikane, kujisifu, nijisifu vilivyo kuliko kikosi. Sasa itabidi tuone kama vijana hao the Samba Kings whether they are going to play as a team, whether they are going to put this creativity, these creative players together. Mkumbuke bado Danilo hayuko leo, mechi ya leo, hadi yeye aliweza kurejea nyumbani. So me want to know the right back situation of the Brazil, nani ataambiwa acheze the right back position, unaona. So like they have a good team. I believe in the Samba Kings. Continue with a good streak ambao wamekuwa nayo. So kwangu mimi ninaamini watashinda mechi hiyo mabao 3-1.
Haya basi, kutoka uga wa Aljanuba nina matokeo 3-3, mechi imekamilika, lakini shot on target zinaonyesha kwamba basi Mkamerun amejituma, lakini finishing kawa mbovu. Shot on target 8 huku basi Msabi akiwa na 5. Ina maana kwamba basi katika safu ya ushambulizi ya timu hii ya Cameroon walikuwa wamewaka moto, lakini kumalizia ikawa ni vigumu ama bahati haikuwa upande wao. Ina maana kwamba mechi imeweza kukamilika 3-3. Tutakuwa tunaangazia baadaye baadaye, je, 3-3 hii ina maana gani kwa timu hii ya Cameroon? Ina maana gani watakuwa wanaendelea katika mashindano haya ama ndio hivyo hivyo washabwagwa? Tutakuwa tunajua litakuwa vipi, na hali hiyo itakuwa inawekwa bayana zaidi wakati basi Portugal atakuwa na garagaza dhidi ya Uruguay, mechi ambayo tunaangazia sasa hivi, Uruguay Portugal. Mwisho wakipatana Uruguay iliweza kuwapandua basi Portugal. Ilikuwa makala iliyopita ya 2018 World Cup pale nchini Urusi, waliweza kupanduliwa, Ureno waliweza kupanduliwa na Uruguay. Je, makala haya wataweza kupata ushindi ama kikosi cha Uruguay kidogo kimechoka?
Ushindi inaenda kwa Urusi.
Ureno.
Portugal, Ureno, konradhi, Ureno. Unajua Portugal wanajiamini. They have the confidence as a team.
Wanafanya vizuri.
Naam. Kama uliweza kusikia baada ya mechi yao ya kwanza kucheza na Ghana, ungeweza kusikia baadhi ya wachezaji jinsi walikuwa wanasema baada ya mechi hiyo na bado ushindi. Yaonyesha ya kwamba wanajiamini ya kwamba wana uwezo huo. Ukumbuke mi bado nashabikia Portugal kuweza kufika
Hey! Finali.
katika finali. Mi ninaamini wana uwezo huo. Uruguay wana wachezaji wazuri, wana good team, fair good team, lakini unajua wako na zile weaknesses.
Wapo na mtu kama Nunez, Suarez, Cavani.
Cavani ni mzee.
Valverde.
Suarez ni mzee.
Uzoefu, uzoefu.
Ah, angalia Ureno wana Ronaldo, wana Felix,
Vijana, Ronaldo ni mzoefu. Sikatai, Felix bado si mzoefu katika kombe la dunia, si mzoefu.
Wanaye Fernandes. Fernandes anacheza bado as a right wing, anacheza bado kama attacking midfielder. Wanaye nani mwingine? Wanaye Andre Silva,
Bernardo Silva.
wanaye Bernardo Silva mzoefu, wanaye Moutinho, wana bado wanao wazoefu katika safu hii. They have players who have played in previous World Cups, unaona? Players who have that experience in under big competitions, unaona? Kwangu mimi naamini Portugal, oh, kipaumbele. Kwangu Portugal kipaumbele.
Mtazamaji, basi mimi nitakuwa nakwambia kwamba usije ukaweka pesa zako kwa Portugal sababu hujui hali itakavyokuwa. Historia siku zote ikisimama basi ishasimama, huenda ikajirudia. Basi wapatie Portugal ushindi, lakini usije ukalaumu sababu Portugal kidogo siwaamini sana katika mechi hii. Je, kufikia sasa hivi jinsi mechi ambazo zimeweza kugaragazwa, mchezaji upi ambaye ameweza kukukosha? Mchezaji unasema I never, mchezaji ambaye amekupiga surprise akafanya vizuri sana,
Mbappe.
amefanya huko unatarajia?
Ah, sikuwa natarajia Mbappe. Unajua especially akicheza in the Euros. Baada ya Euros, in the Nations League. Tulikuwa tunaona timu hiyo Ufaransa haswa Mbappe alikuwa na taharuki with the forward line, hawakuwa wanaelewana na makocha.
Ikizuazua sana.
Ukumbuke baada ya the Nations League, after amerejea Paris, aliweza kutoa statement akisema Gaultier anamchezesha position mbaya. He does not like playing as the main striker, rather he likes to play as the right wing. Unaona? Kumbuke taharuki hiyo iliweza kutuonyesha ya kwamba ana kiburi, kiburi chake kilikuwa na kunao experts said that Mbappe will not perform well, but amenishangaza kwanza kuchukua man of the match twice in two games, consecutive matches in the World Cup. And the previous image ambayo aliweza kucheza na Denmark ilituonyesha ambapo Mbappe is a player to watch.
Basi mchezaji ambaye ameweza kunishangaza kufikia sasa hivi ni goalkeeper wa Mexico, anafahamika kama Ochoa. Jamaa anazidi kufanya kazi nzuri sana. Basi kabla sisi kuweza kuangazia mengi zaidi, wacha tupige ama tuzame angalau tupige tama la maji, kisha baadaye baadaye tutakuwa tunarejea na mengi zaidi, tukiangazia kundi moja baada ya lingine, tukitathmini timu gani ambayo itakuwa inazama katika knockout stage ama katika hatua ya maondoano. Hivi sasa basi tukiwa tunatazama hivyo hivyo, Cameroon wameweza kupata sare yao ya kwanza katika mashindano haya ya mabao 3-3 na Serbia. Bao la tatu likitiwa kimiani na Choupo-Moting, la pili likitiwa kimiani na Abubakar Vincent, rafiki mkubwa sana wa King Kilambo. Tuzame, tutakuwa tunajipuka na mengi zaidi.
DAESAK TV, the cradle of goodness. You are watching DAESAK TV, the cradle of goodness.
Michuki Technical Training Institute is a government-funded institution. It was started way back in 1956 as a youth center. We have a population of 4,500 as of 5th September 2022. We have several courses.
In electrical, we have artisan, we have craft, we have diploma. In the building, we have artisan, we have craft, we have diploma.
In IM department, we have different sections. We have food and beverage, catering and accommodation. We also have fashion and design, hairdressing and beauty, food science, preservation and processing, general agriculture, analytical chemistry, and also baking technology.
As ICT department, we offer two courses. One is a diploma course, that is diploma in ICT, and the other one is craft in ICT.
We boast over 200 computers that assist them be able to browse and do related courses and studies in ICT. When it comes to mechanical workshop, ICT workshop, food and beverage workshop, you find we have latest equipment that has enabled them to relate well with the world of work. So in total, we have 5 main departments. The entry behavior is important to know that for an artisan course, the students ought to be having a D minus. The craft course, the candidates should have a D and above. The diploma, any course, the students should have a minimum of a C plus, a C minus and above. Those standards are not set by Michuki Technical. They are in a syllabus developed by KICD for and on behalf of consumption by the public.
In this particular institution, we are a center of excellence, and we have a number of examination bodies which examine or administer examinations to our students. We have Kenya National Examination Council, we have the National Industrial Training Authority, which is referred to as NITA, and we also have CBET CDACC.
The fees chargeable is 26,420 by the parent. However, that is not inclusive of the final exam given by either NITA, KASNEB, or NEC. The government pays 30,000 per year per student who joins and has fulfilled the requirement of being admitted. You can divide that into 2, or you can divide that into 3. The government funded us about 2017. We were given equipment on value addition. In value addition, we are teaching food science and value agriculture. In that area, we have started recently. We have the first group that did the exams, Module 1 last year, the out attachment. We have admitted another class now.
When a student comes from Michuki, he or she is able to operate the dairy processing machines and also the meat processing machines, and also carry all the microbiological, the chemical analysis, and the physical analysis of food that is required in food industry.
We have adequate workshops for all the courses that we offer, and right now we have more space than the number of learners that are in the institution. That we are projected to go to 8,000 because we have the space.
I wanted to pursue building technology because there are more job opportunities here outside and it is marketable. This course, it's not only meant for men, it's even opened for ladies. You cannot only be a civil engineer, you can be a quantity surveyor, whereby you estimate and record the materials which are going to be used in the construction of a building. What we are taught in class by our teachers of Michuki Technical Institute, it's helping me to have more skills which are going to help me by putting on hardware where I'll keep tools that are going to be used in construction, cement, blocks and bricks, yeah, and such.
One of the best things that we are known for is that we are environment for learning is very conducive. Where we are situated is very conducive. Before you decide to take your son, daughter, your child or any other, I think about Michuki first.
You shall not be disappointed. We shall give you value for your money. And shall give you back a whole man, a whole woman, who will be dependent on herself, not you any longer.
Michuki Technical Training Institute is the place to be.
Raundi hii usiachwe nyuma. Smart Choice is giving you a chance to win up to 100K in cash prize, 10K in daily bonus for 5 people and other giveaways. To play, go to M-Pesa, paybill number 973737, account win, amount 50 bob only. The more you play, the higher the chance of winning. Smart Choice, your caring friend. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This draw is approved under the BCLB number 002738.
You are watching DAESAK TV, the cradle of goodness.
Hadithi huhadithiwa, vitendawili huteguliwa, lakini simulizi husimuliwa. Wapo watu ambao mambo walioyafanya sharti lazima yatambuliwe. Wengine waliopigania uhuru, lakini wengine maisha yao yanatufunza mengi. Na ndiyo maana kipindi cha The Patriots kitakuletea mashujaa hawa ili kwamba uweze kufahamu historia zao, jinsi maisha yao yalivyokuwa na mambo muhimu zaidi walioyafanya katika maisha yetu ya sasa. Mimi naitwa Faith Nzai, na hapa DAESAK TV tunakuomba wewe ukaweze kuungana nasi ili kwamba nikuletee yale mambo ambayo yanakuhusu wewe sana, mambo ya historia. Usibonyeze kidude, tazama tu DAESAK TV.
Congratulations! You have done a great job. You have made a high quality product. Your service is excellent. Now it's time to tell the customer about it in a crystal clear manner. Leave no doubt in the mind of your customer. Advertise with us and successfully connect with your customer. Text or call us on 0724 121 812. We are vibrant and our rate card is gentle on your pocket. Your success is our success. DAESAK TV, the cradle of goodness.
Je, ungependa kuwa shupavu katika operesheni za mashine kubwa ama heavy machineries? Njoo Kilimambogo Highways Building and Technology, shule iliyotambulika viwandani humu nchini na nje ya Kenya. Njoo usome courses kama Plant Operator and Driving, Instructors Training, Stone Cutting, Borehole Drilling Training na nyinginezo. Tuma application kupitia simu, online ama ututembelee Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. Tingatinga is the thing.
Hivyo tunarejea hewani sasa hivi tena, ikiwa basi ni Sports Wave show bab kubwa, show maridadi kabisa. Unaambiwa siku zote nahodha wa kipindi ni mie Spoti Muriasi, nikiwa ninahakikisha kwamba shughuli unayoipata ni pevu tena pevu zaidi. Kumbuka kwamba unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii @DaesakTV, vile vile @SpotiMuriasi. Na sipo peke yangu, nimekuja na gwiji mtaalam. Tutakuwa tunaangazia masuala yote ya kandanda, spoti in general, kutokea volleyball na kila kitu, haswa kombe la dunia. Mtaalamu atakuwa anajitambulisha baadaye baadaye. Nimeambia Duolopo bana, wewe chomoka, ingia zako mitini na mapema, nirejee basi na gwiji zaidi yako. Basi tutakuwa tunazungumza kimichezo, tujue hali ipo vipi nchini Qatar na hali ya mpira nchini Kenya, haswa kwenye mashule mbalimbali, haswa kwenye vyuo vikuu. Tutakuwa tunajua itakuwa vipi vipi. Basi mimi sitaki kuandika kwa kalamu ya mate sababu wino upo. Uweze kumsikia mwenyewe akisema, uweze kujitambulisha.
Okay, kwa majina kamili naitwa Sir Felix Olwese kutoka chuo cha kiufundi cha Michuki.
Haya, umesikia anatoka katika chuo cha kiufundi cha Michuki. Kiswahili sanifu. We watumia Kiswahili kufunza? Wafunza somo lipi katika chuo cha Michuki?
Katika chuo ya Michuki mimi nafundisha ile huwezi ukatarajia.
Ni wafunza ni
Mimi nafundisha upishi.
upishi.
Yeah. Mara mingi watu hutarajia wanawake ndio kukua katika huu utaalamu, lakini mimi nafundisha upishi.
Ufunza Wewe ndio unafunza upishi. Na wasimamia haswa kitengo kipi katika chuo hicho?
Pia nasimamia sport.
Wewe wasimamia sports.
Sport katika Michuki.
Basi unaambiwa kwamba nasimamia sports katika Michuki, na katika tathmini yangu ama pekupeku zangu za hapa na pale niliweza kugundua kwamba Michuki ni chuo ambacho kinafanya vizuri katika michezo, na hapo behind the camera ameweza kunijuza kwamba wao ndo the best in Mount Kenya. Atakuwa anatujuza wanafanya nini ndiposa waweze kuwa bora katika chuo hicho. Iwapo basi unataka mtoto wako aweze kuwa bora katika michezo, anajua Michuki ndo sehemu ambayo anafaa kuwa. Na haswa kwa niaba ya shabiki wangu, muambie washabikia timu gani katika kombe la dunia?
Kwa sasa katika bara la Afrika mimi nashabikia Senegali, lakini katika dunia mimi ni Mfaransa.
Na wewe Mfaransa alisema kwamba waachi wa Afrika.
Yeah.
Unajua Ufaransa ni baadhi ya vikosi ambavyo vina Waafrika wengi sana.
Kabisa.
Kamera yako itakuwa hii, utakuwa unaitazama wakati unazungumza.
Oh.
Basi tukizidi kusonga mbele, basi ni hivyo hivyo. Bwana, unajua tulikuwa tunaangazia katika World Cup makala haya kabla tuweze kwenda kwenye break, ndipo tuweze kurejea nawe, na lazima tuweze kukamilisha kitengo hicho cha World Cup.
Yeah.
Tulikuwa tumefika kwenye group stages. Kwenye group 1, group A pale tuna Netherlands, Ecuador, Senegal, Qatar. Na usiweze kujipana sana kwa lugha. You can use English.
Oh,
Yeah, tunaruhusu lugha zote mbili. Unaweza kutumia Kizungu na Kiswahili.
sawa.
Unajua mimi napenda mapishi sana. Utakuwa unanieleza baadaye baadaye.
Uko sawa.
Utakuwa unanieleza baadaye baadaye. Naweza fanya aje chapati itoke ikiwa round. Chapati round kama mpira hivi, duara.
Yeah.
Hiyo ndio kitu pekee yake sijui katika upishi. Peke yake, lakini spices nipo vizuri. Hata producer wangu atakuwa anakuambia, anaitwa King Lambo.
Okay.
Katika kundi A tuna Netherlands, Ecuador, Senegal na Qatar. Tukiangalia katika makundi haya, timu mbili Ecuador na Netherlands zina alama 4 4, 4 points 4 points, alafu Senegal wana 3 points, Qatar bado wana 0. Inamaanisha kwamba Qatar washaaga mashindano, washaondoka kwenye mashindano hayo.
Shaga.
Basi
Ingekuwa ile wakati tunasema wanapanda ndege.
nilikuwa naambia watu hapa Kamerun wapanguze ndege.
Waanze kujitayarisha.
Wakuwe ready.
Lakini hao watatembea tu mguu.
Hawa wapo nyumbani, watabaki kukua mashabiki.
Kabisa.
Wachague tu timu moja ya Afrika washabikie. Basi ukiangalia katika timu hizi basi pale Netherlands na Ecuador na Senegal ndizo wapinzani haswa wenyewe wameweza kubaki hapo, na Senegal wana alama 3 na wamebakisha mechi sawa, kwa maana mechi moja moja. Je, kulingana nawe katika kundi hili unaonelea timu gani ikiondoka kwenye makundi na mbona? Mbona timu hiyo itakuwa inaondoka kwenye makundi? Basi wakizidi kufanya ya kwao hapo, bana producer ananiambia kwamba wacha tuweze kuangalia mic ya mgeni aweze ndipo uweze kumpata kwa ufasaha zaidi. Ni kitu kizuri kabla tuweze kurejea naye, basi niweze kukujuza yanayojiri katika nyuga hizo ama yanayojiri katika makundi hayo. Ni kwamba basi Katika kundi B kuna England, Iran, USA na Wales. Zote basi zikiwa na points. England iko na 4 points, Iran iko na 3, USA iko na 2 kwa maana imeweza kuzoa sare mara mbili, huku Wales wakiwa na point moja, point moja wakiwa wamepata sare moja, wakiwa wamecharazwa mara moja. Kwingineko ni kwamba basi kundi cha kwa maana ya kundi C ama group C, Poland, Argentina, Saudi Arabia na Mexico kwa maana ya Mexico. Unajua watu wengi wanakumbuka Mexico. Kumbuka mwaka wa 2018 wakati tuliweza kupewa msaada wa unga ama mahindi kutoka Mexico. Basi utakuwa unaangalia pale basi kuna Poland wanaongoza kundi lile na alama 4, Argentina wana 3, huku Saudi Arabia wana 3. Baada ya kujishashaua na kujipiga na kujigamba kupiga kifua sana, waliweza kuchabongwa na Poland mabao 2-1. Walipoteza penalti, huku Mexico wakiwa na pointi 1 wakiongozwa pale na nahodha wao Ochoa. Anafanya vizuri sana Ochoa. Unamtambua Ochoa? Goalkeeper wa Mexico.
Yeah, anafanya bidii.
Anafanya vizuri sana na ni mzee mkongwe kabisa. Basi katika kundi A tulikuwa tunaangazia pale Netherlands, Ecuador, Senegal, Qatar. Unaweza kupigia upato timu gani itakuwa inatoka katika makundi hayo na sababu yako itakuwa ipi?
Unajua Netherlands wako na nafasi mzuri sana. They have a better chance because of the quality of their game. Kwa hivyo I see Netherlands proceeding and maybe toppling the team, the nini, The group.
The group. Yeah.
Then Senegal, unajua tulishabiki Senegal sana lakini walipata mshtuko
Kukosa kwake Sadio Mane.
kukosa kwake Sadio Mane.
Hakika.
Sasa imewachukua muda ili wajikakamue,
Yeah. Waweze hawajakubali.
warudi kwa form, wa reform, waanze kukubali kwamba Sadio hayuko, lakini bado walikuwa na ile, unaona, ni mshambulizi ambaye anategemewa sana na anategemewa sana na timu yake.
Hai.
So missing kwa Sadio ime cost Senegali, and you can remember Senegali ni timu ya ajabu sana.
Kabisa.
You remember 1998, what he did to
1998. Nilikuwa mchanga sana wakati huo. Siwezi danganya. Nakumbuka 1998 France ikibeba kombe la dunia, lakini mimi nilikuwa mchanga sana wakati huo.
90, sorry, it can be 98.
Producer wangu alikuwa class 8.
Alikuwa class 8, anaweza kuwa na
Sasa mimi nilikuwa wapi kama yeye alikuwa class 8?
nine, no, I think it was 202, sorry, not 2002.
2002. Yeah.
That means France carried the World Cup in 1998.
98. Yeah.
When they came in group stage, wakachapwa na Senegal.
Wakatolewa kwenye makundi, Senegal kwenye makundi.
It was a very sad moment for the France being beaten, being a champion.
France team.
So Senegal has developed their game into a level that the missing of Sadio Mane was a very, very tough moment for them.
The football.
And we expected even Sadio to be there in the bench just to give the team morale.
Yeah, actually, yeah.
But you see also that was missing.
Ikabidi amefanyiwa upasuaji.
So, yeah, so that has affected the performance of Senegal, and we don't see Senegal, the fact that we don't see Senegal proceeding from group stage. Because if you look at Netherlands is a good, Ecuador is equally good, and they are going to win their remaining matches.
Actually, Ecuador is better than Netherlands. Ukijaribu kuangalia mchezo wao waliocheza dhidi ya Netherlands, their game they were so better.
Yeah. Yeah.
If there was a winning team, it could be Ecuador, but waliamulia sare hapo katika mechi hiyo.
So I'm giving my nini on those prediction on those two teams.
Prediction.
Those are the teams which are Netherlands.
Ecuador, Netherlands. Senegal nyumbani.
Senegal wanarudi.
Luwere basi, Luwere, Luwere, Luwere. Naambia habari ya shabiki wangu bana Daniel Nkundi. Wherever you are watching me from, Daniel Nkundi, shabiki sugu wa Senegal wakiwa na Elizabeth Mdheu akiwa Machakos. Timu yetu ishapelekwa nyumbani na lecturer hapa moja kwa moja. Basi kundi Pa lina England na Iran. Mimi sipingani na wewe katika kundi A sababu, lakini ukiweza kupiga dhadmin tena vile vile Senegal iwapo watakuwa na mchabanga mwana Ecuador watakuwa na nafasi, lakini itakuwa vigumu.
Ni ngumu, ni ngumu.
Itakuwa vigumu. Lakini chochote chawezekana katika mpira wa kabumbu.
Yeah.
Unaambiwa mpira udunda, na iwapo utadunda pande yako basi utakuwa unanyakua ushindi. Tukizama katika kundi B, hapa kuna England, Iran, USA, Wales. England, Iran wana 4 na 3 msawalia mtawalia hivyo, alafu USA alama 2, Wales wana 1. Timu gani unaona ikitoka katika kundi hili? Baadhi ya makundi magumu sana.
That is a very, very unpredictable group. Because even Iran
Inaweza iko na uwezo.
surprised us, yeah.
So it is a very, very unpredictable team. We can even have US there. And okay, England is also at a better chance if they will keep their momentum, if they will behave in the remaining matches.
Yaani unasema kwamba England huenda ikaondoka katika makundi.
Okay, if they, okay. You see now in that team we have the Nini, Wales at with 1 point. So we are remaining with the three teams. We are remaining with the US, Iran, and England. So England they have better chances of proceeding, but they should not relax.
They should fight for their last match.
Yeah, they should fight for their last match.
Wanacheza dhidi ya Wales. Ubashiri wako katika mechi utakuwa upi?
That's an opportunity for them to seal their ticket.
So England wako na Unajua hiyo ni derby.
They have a better opportunity.
And a derby is not always predictable.
Yeah, it's not always predictable, but they can give it their best.
Okay, basi
Because I was looking, I also was thinking at the game between England and the US.
USA. Yeah.
Was it that the England gave US opportunity? What happened? Really?
Mimi naweza sema kwamba kocha Southgate alikuwa mfinyu wa mawazo, yani he never thought clearly. Mostly the judgment of Southgate, he underrated the opponent, alafu aliacha wachezaji ambao wangemshindia mechi vizuri.
They underrated.
Unatazama pale kwenye bench, the most creative defender in the world, Trent Alexander-Arnold, yupo kwenye kiti, one of the best fullbacks in the world. Alafu ukiangalia pale mshambulizi ambaye anaweza cheza kama right wing ama left wing, vile anaweza cheza kama mchezaji wa kati, Phil Foden yupo kwenye kiti. Inakuonyesha kwamba kocha huyu hataki ushindi kabisa.
No, I think what the coach was doing, coach saw himself already in. Okay, according to his prediction, you saw that when he does this, he's trying to protect his players from any injury so that he can use them in the round 16. And also looking at that, the match between England and Netherlands is a very strong one. Maybe today we'll see them. In the next match, we'll see England and Wales. We'll see a very different lineup.
But actually, mimi saa zingine siwezi mulaumu Southgate in a much way, because when you see the depth squad of England, there's no player who can start a match and say that this one deserved to play and this one didn't deserve. Every player, actually every player deserves. That's why they are in the World Cup. So starting the lineup, England is one of the most difficult teams to select a squad from. And so Southgate hasn't been good with that, comparing him with some coaches like the coach for Didier Deschamps for France. France, they are doing a good job because the coach knows the player needs at each moment. But England, they don't know the player they need for a particular game.
Each game.
Yeah, that's the problem with England.
And Also, selecting a team is not an easy work. Me, I can tell you as a basketball coach, selecting a team.
Oh, you play basketball.
Yeah.
Okay.
Selecting a team, there's a lot of factors, and many a times the coach will be blamed. But when fans blame the coach, now with them they are doing analysis after the match. But as a coach, you predict, you bring a lot of factors into the game so that you want a team to win. But the fans and the other people looking at it will do a pre-match. I mean after. You see that?
I get it.
But now, given the opportunity, these are the players, now select. You know who is good in what, who is good in what. So that is the some of the predicament that coaches normally face. Yeah.
Exactly.
So we cannot blame the coach so much but I think for those two reasons. One, for the game with the Netherlands, because it's not an easy team. It's not an easy team. Being that they know England very well.
Very well.
So it's not an easy team. And also preserving players for the round 16. Because Nini has taken a lot of time before reaching even the semis.
Yeah, basi tukizidi kuangazia kundi hilo, basi unaweza kusema vipi? England, Iran, USA na Wales. Timu gani itakuwa inazama katika 16 bora za makala haya?
Wales, they are going home. Yeah. Then now the struggle remains between USA and Iran.
USA, Iran. England direct ticket.
England, I can give them a direct ticket as per now.
Hayo tutakuwa tunajua hali hiyo itakuwa vipi vipi, zidi kulonga nasi. Una swali kwa mwalimu hapa, anakuambia kwamba yeye bana mpishi mpishi. Kama una swali la kipishi bana, usije ukauliza. Sasa hivi tunazungumzia kimichezo. Kama basi unapenda basketball pia tuma swali lako kupitia nambari ambayo ipo kwenye screen WhatsApp vile vile. Pale niliona mwingine ananiambia hello Mariasi, sasa Mimi nikadhani ni mtoto wa kike, kuzama mtandaoni napata ako na DP ya kiume, nilishtuka. Nilishtuka, lakini sisemi kwamba usitume arafa. Niarifu unashabikia timu gani makala haya ya kombe la dunia, na vile vile uweze kunijuza, je, itakuwa kwa vipi? What is so unique about this World Cup? Nami nitakuwa natendea haki arafa hiyo kwa kuisoma moja kwa moja. @DaesakTV kupitia mitandao ya kijamii, @SportMoriasi. Na wanaweza kupata vipi kupitia mitandao ya kijamii?
In WhatsApp.
Kwa sababu usipeane namba, watakusumbua, watakusumbua.
Oh, WhatsApp, I'm there.
Facebook, waambie Facebook na Twitter.
Facebook, Felix Olwese. Twitter, Felix Olwese.
Instagram.
I'm not in the Instagram.
Instagram ongea na director wangu pale hadi bwana.
I'm on Twitter and on Facebook.
Ya producer wangu atakuwa anakusaidia kutengeneza akaunti ya Instagram baada ya kipindi.
Yeah. Yeah.
Basi tukizidi kusonga mbele, ameweza kuambia kwamba Uingereza direct ticket, Iran watakuwa angalau wanajaribu kujikwamua. Nami basi hapa nitakuwa nakwambia England and USA, naweza taka sana kuona USA kwenye round 16. Haswa baada ya kuangalia pale rais wa Marekani pale Joe Biden anashabikia timu yake vilivyo na kuona mtoto wa George Weah pale Timothy Weah anafanya kazi yake. Tupo nyuma ya Waafrika hata kama wametuasi.
Hawajatuasi.
Wametuasi, unachezea aje Amerika bana.
It is because of our systems. Yes, we cause it.
Tutakuwa tunarejea katika swala hilo la mchezo wa Afrika, lakini kwa sasa hivi tuzame katika kundi cha, kwa maana ya Group C, Poland, Argentina, Saudi Arabia, Mexico.
Yeah.
Timu gani unaona hapa ikiondoka ikienda nyumbani kwa haraka haraka? Sababu ya muda, sababu tuna mengi ya kuangazia kwa muda sasa, tuangazie kwa upesi upesi. Timu gani hapo unaona ikirejea nyumbani na gani unaona ikiingia katika 16 bora?
It is not easy to predict in that group. In that group, lakini Ghana
Ghana ipo kwenye kundi hilo. Kuna Poland, Argentina, Saudi Arabia na Mexico.
na Mexico. That group is very tricky. It is very
Kumbuka Poland iko na points 4, iko na points 4, Argentina 3, Saudi Arabia 3, Mexico 1.
Mexico moja. So based on point, Mexico will leave.
Based on the points.
Based on the point.
Mimi nitakwambia tu hiyo kundi ishajipanga. Argentina, Poland, zingine zinarejea nyumbani.
Zingine zinarejea.
Saudi Arabia walikuwa na pupa tu siku ya kwanza. Siku ya kwanza ile ilikuwa pupa, ni moto ya makara moja moja, wamesalia na moja moja.
They are remaining with how many matches? Saudi Arabia? Moja.
Ile ilikuwa Saudi Arabia will be facing Mexico.
So meaning even Saudi Arabia, if they win, they have 4.
So meaning that Saudi Arabia ikipiga Mexico na Argentina ipige Poland, ndipo sa Saudi Arabia itakuwa ina proceed.
Oh.
But maybe Mexico ikipiga Saudi Arabia na Poland ipige Argentina, Mexico itakuwa ina proceed. Ambayo ni vigumu, Argentina iwezi pigwa.
Vigumu.
Sisi kama team Messi, nimevalia jezi ya Messi alafu mnataka ipigwe, ipigwi.
Hivyo hivyo.
Kilamba atakuwa anafurahia sana Argentina ikipigwa. Tuzame katika kundi D ambalo lina timu yako hapa. France wasazama katika 16 bora, Australia wana alama 3, Denmark 1, Tunisia 1.
Tunisia wamepanda ndege.
Ipanguzwe.
Ipanguzwe. Let them go home.
Unajua mimi ni shabiki wa Tunisia hapa nchini, hapa Afrika. Na nitakwambia kwamba Tunisia bado wanaweza kujikwamua.
They are still having chance.
Wanaweza jikwamua. Tunisia wanaweza. Tunisia wanaweza kujikwamua.
They are remaining with who?
Tunisia pale waliweza kutoka sare na Australia, kwa maana kwamba watakuwa wanacheza dhidi ya Denmark. Wana kazi ngumu. Lakini unataka kusema Australia watakuwa wanazama katika 16 na bora.
Okay.
Kati ya basi tu Australia, Denmark na Tunisia.
Australia. Okay. Denmark, I think wako juu ya nini? They have many points?
1.
Then 1 point. So the competition can be between Denmark and Australia. But Tunisia, I don't see that they have a chance.
Tunisia wamerejea nyumbani.
Wamerejea. Because even you look at their first game, it was not to the expectation we expected from Tunisia.
Basi Tunisia, basi sisi tutakuwa tunangojea baraka zake Mwenyezi Mungu, labda bahati itakuwa yetu. Itakuwa ngumu hii. The most difficult group ambayo iliweza kudhaminiwa na basi tukasema kwamba this is the most difficult group of the 2022 World Cup group. This is what the group of death. Inaambiwa kwamba pale kuna Spain, Japan, Costa Rica, Germany ikiwa na washindi wawili wa kombe la dunia na mmoja anazuazua na kuvurunda. Kufikia sasa hivi mimi nitakwambia Germany warudi nyumbani, warudi nyumbani.
Warudi nyumbani.
Lakini unaambiwa mpira dakika 90, wana nafasi, wana nafasi.
Kuna Spain, Germany, Costa Rica. Hapo utakuwa unasema Spain washazama ndani.
Yeah, Spain at Wako vizuri.
Wako vizuri. Japan na Costa Rica na Germany.
You see, in fact, when I look at the game of Japan and the game which I don't know they played when.
Japan waliweza kupigwa, Japan walipigwa na Germany, walipiga Germany mechi ya kwanza, alafu Costa Rica ikarejea ikapiga Japan, alafu Spain ikatoka draw na Germany.
Walipiga Germany, yeah. Ikapiga Japan. So when you look at Germany, Germany was a team, but that team is not like there.
Haijaingiana.
Haijaingiana completely, because Germany was not a team to be beaten in round in preliminaries
Unajua kwanza wameweza kuandikisha historia ya kuwa timu ya kwanza kwa mara ya kwanza wanapoteza mechi, wanakosa kupata ushindi katika group stage kwa mechi mbili for the first time ever.
group stage
Unasema kwamba basi Germany watakuwa wanarejea nyumbani.
Germany, their chances of going home and going to the 16 is at 50-50 because they have 1 point.
Round 16.
And
Basi timu gani unapiga upato itakuwa inatoka katika kundi hilo?
German have 1 point, then
Zingine ziko na 3-3, Japan na Costa Rica 3-3, Spain iko na 4.
Spain is in. Now the bigger nini is Costa Rica and Japan.
Naweza kuambia Germany huenda wakashinda. Germany wakishinda their next game, alafu Spain ishinde. Watch this. Spain ikishinda game yao next, alafu Germany ishinde, Germany inaingia. Itakuwa na alama 4, zingine zitakuwa na 3-3.
Na tatu tatu.
Unaona, it's that simple, easy. The German machine bado tuko active.
No, it is not You know, that is not that time that they have wakina nani?
Team Thomas Muller. Akina Mesut Ozil.
Mesut na Na headers.
Akina Mario Götze.
That when you see a ball crossing the Yeah.
Akina Gerd Muller.
That was the real German machine.
Sasa hii ni uoga.
But now they are down. They are down. But okay, game ni 90 game ni 90 minutes.
Tutakuwa kuna vijana wadogo pale wanajituma, akina Leroy Sane, Serge Gnabry, Jamal Musiala watakuwa na tunajua vile itakavyokuwa.
Yeah.
Basi kundi lingine ambalo lina timu ya Afrika ikiwa basi ni Croatia, Morocco, Belgium, Canada. Kwanza kabla tuweze kuangazia mechi hiyo, hapo jana ulitazamia Morocco itapiga Belgium?
No, I thought it was going to be a draw.
You expected a draw?
Yeah, that was
Nilikuwa najua Belgium wanararua mtu vibaya sana.
Aya.
Nilikuwa najua wanararua mtu. Sababu ukiweza kuangalia Belgium, this is their golden generation.
Yeah.
But the coach is messing up with them. Mimi nalaumu Roberto pale, Roberto Martinez, kocha wa Belgium, ameweza kupoteza kisasi hiki, the golden generation ya Belgium ikiwa na kina Hazard, De Bruyne, Witsel, wachezaji wazuri akina Romelu Lukaku, Michy Batshuayi, one of the big names in football. Lakini sasa hivi ni kama hiyo kisasi kimeisha. Na basi unapigia upato timu gani hapo?
So in that group, I'm behind Morocco.
Morocco.
Yeah.
So unasema Belgium wataenda nyumbani. Belgium wana pointi 3, Canada 0, Canada wameenda nyumbani.
Canada wameenda.
Sasa kumaanisha ni Morocco, Belgium na Croatia 4 4 3.
So it is okay. I'm
Ina maana kwamba Belgium ikipatana na Croatia ishinde itakuwa na point 7.
Saba.
Morocco itapatana na Canada.
Morocco will beat Canada.
Itapiga Canada.
Morocco, that is a sure. You see the speed of Morocco. They will beat Canada.
Wakiwa na Hakim Ziyech.
Eh? Yeah,
Wewe shabiki wa timu gani katika ligi kuu nchini Uingereza?
Timu kubwa. The Gunners.
Manchester United. Timu kubwa ni moja. Timu kubwa ni moja. Timu kubwa ni moja.
The Gunners.
Timu kubwa ni moja. Acha nikwambie timu kubwa.
And nowadays, especially this season, hatuongei mingi, tuna direct watu soma table.
Umesema nyinyi na hii mipira hakuna tofauti, mko juu ya meza.
Tunakwambia soma table.
Itakuwa na wapostia table muone baadaye baadaye. Angalia pale kwenye kundi la group pale, group ya DAESAK. DAESAK TV #SportsWaver. Nilikwambia kwamba tutakuwa tunajenga kundi letu la sport at Sports Waver ambapo tunaweza kuzungumza kimichezo zaidi. Umesema nyinyi ndio mko top of the table. Tutaona ikifika mwezi wa pili.
And you saw even how we shine in England in their first match. Yeah? It was about
Bukayo Saka. It was a national affair.
Arsenal, Man U, and
Hey, watu wa Sadali hawa mtatumaliza.
Hey, hey, unasema timu kubwa na ngojea useme Liverpool ama Manchester.
Yeah.
Unaongea vitu ambavyo vinashtua watu. Unaona hapa glory glory Manchester United. Basi tukizama katika kundi la pili tukiwa tunaelekea kutamatisha katika hatua ya makundi. Brazil, Switzerland, Cameroon zote zina alama 3-3 0-0. Kumbuka kwamba Cameroon sasa hivi wana alama moja, Zambia moja.
They've just drawn their last two.
Sasa baada wametoka pale 3-3 pale, matokeo yakiwa yanabadilishwa.
Tatu tatu.
Cameroon walifunga bao la kwanza, baadaye baadaye pale mchezaji anafahamika kama Vincent Aboubakar wakiwa na pale mu Bayern Munich Choupo-Moting.
Yeah.
Choupo-Moting anawaka moto sana, akapiga bao lake pale kuhakikisha kwamba wanapata sare ya mabao 3-3. Utakuwa unapigia timu gani upato hapo?
So in that group, yeah,
Brazil.
Brazil, Cameroon, and nini? Cameroon wameenda nyumbani. With due respect, they are going home.
Cameroon nyumbani.
Yeah, because now they have 1 point remaining with one match.
Yeah, one match.
With the oh,
One match watakuwa wanacheza dhidi ya Brazil.
your guess is good as mine. Yeah, your guess is good as mine.
Unasema hawawezi toboa. Hawawezi toboa.
Ah, you.
Wanaweza, unajua, wacha nikueleze. Brazil wakicheza leo dhidi ya Switzerland wapate ushindi watakuwa na alama 6.
Yeah.
Alafu Cameroon watakuwa na baki na moja, Switzerland watakuwa wana alama 3. Hiyo ina maana kwamba Zambia itakuwa na moja. Brazil watakapopatana na Cameroon hawatakuwa na chochote cha kupoteza, lakini Cameroon they have something to lose. Kwa maana Cameroon hawatacheza kama Brazil. Brazil watakuwa relaxed, hawataki majeraha nini, lakini upande wa Cameroon ni kufa kupona, na huenda hiyo njaa na ari ikawasaidia.
Yeah.
Alafu wakipata ushindi, Switzerland na wao watakuwa wanajikakamua dhidi ya Serbia, na Serbia pia wanaona wacha angalau tutoke na ushindi moja kwenye World Cup, wakapiga pale Switzerland. Si unaona Cameroon huenda ikajikwamua.
Okay, but in these games also there's pride. Which team should score you? So Brazil will also not go down to allow to be beaten by Cameroon.
This is the indomitable Lions we are talking about.
Yes.
They will defeat Brazil. Mimi nakwambia watapiga Brazil.
Eh?
Watapiga Brazil. You don't
But also you see that defeating Brazil, for them to proceed depend on others also.
Yeah. But it's better they win alafu wangojee matokeo ingine kuliko wapigwe alafu hiyo ingine ipigane waseme kumbe tungeshinda hii game.
It depends on Serbia to beat Switzerland. Tungeshinda.
You see.
Okay, as per now, Serbia and Cameroon, one leg in, one leg out.
Lakini wewe unaona wakienda nyumbani. Nyumbani.
Okay, Cameroon, Switzerland and Brazil.
Lakini Switzerland?
Okay, Brazil is already in. Switzerland have the better chance.
Haya.
Yeah.
Mashabiki wa Neymar wanafurahia. Ezra Kibrono, watu wanapenda sana Brazil. Napenda Brazil kuliko ugali. Tukizidi kusonga mbele basi katika kundi H, Group H hapa kuna Portugal, South Korea, Uruguay, Ghana. Ghana wako na 0 points. Uruguay wako na 1, South Korea 1, Portugal 3. Portugal kumbuka kwamba hizo tatu waliweza kumcharaza Mghana pale. Itakuwa vipi vipi katika kundi hili?
In this group, I've not watched their matches, but with the look of things, Ghana is already out.
Hawezi kuwa out. Uliona game yao na Portugal walilazimika kidogo watoke sare, walipiga mabao mawili, iliisha 3-2. Kwa maana kwamba wakipata timu kama South Korea, watakuwa wanacheza na South Korea leo hii, watakuwa wanagregaza South Korea. Kwanza lineup ilikuwa ishadunda dunda hapa.
South Korea, those are.
Yeah?
Have you seen their matches? Those guys are crazy.
Yeah, I watched their game against Uruguay. Haikuwa na shot on target. They didn't even secure a shot on target.
Okay.
Yeah, so hapa katika kundi hili Portugal na Ghana watakuwa wanaingia. Portugal, Ghana. Mimi
So that means Ghana has to win the remaining matches.
Yeah, they have to.
They have to. They have no option.
They have to. Yeah, they have to.
Then the other.
Na wanacheza dhidi ya South Korea na Uruguay. Uruguay kwanza wana kisasi. Kumbuka mwaka wa 2010. Kumbuka Asamoah Gyan akipoteza penalty ile fulani.
Oh, yeah.
Sasa wana kisasi, wanaenda kulipisha kisasi pale Suarez.
Na ile nani alishika na mkono kwa Suarez.
Yeah, so we are going to pay back. Sisi kama Black Stars of Ghana tunaenda ku pay back and we will defeat them. Basi hayo yamekuwa ya kombe la dunia, na baadaye baadaye basi tutakuwa tunaangazia mechi hii ambayo chini ya dakika kama 10 hivi South Korea dhidi ya Ghana itakuwa inajaajaa ugani kuangalia itakuwa vipi vipi, na baadaye baadaye mida ya saa 1 usiku itakuwa zamu ya Brazil na dhidi ya Switzerland, na Portugal atakuwa na tinga udia basi mida ya saa 4 usiku dhidi ya Uruguay. Mechi hiyo basi Cristiano Ronaldo atakuwa in action, na unaambiwa kwamba when the goat is playing everyone is happy. Nasikia kwamba Cristiano Ronaldo huenda akaelekea Arsenal.
Ah, sina habari.
Hamtaki Cristiano Ronaldo?
Sina habari.
Alisema anapendelea sana Arsenal ishinde kombe la EPL.
Ukweli? Okay. For me, I may not wish him to come to Arsenal.
Umtaki asa, kwani hujui Cristiano Ronaldo?
I know, but you know, Cristiano Ronaldo is a player of a different clique. Yeah, Cristiano want, like, is the boss.
Lakini ukiangalia matokeo ambayo analeta, mabao anapiga nini, bado tu atakuwa kama boss.
I don't, see, nah, no.
He's the GOAT.
But have you seen, what is his performance in Man U as per now?
In Manchester United, he has not been playing because he doesn't fit into the squad and the disciplinary cases with the coach, so the coach opted to leave him out.
Yeah.
But if he gets a coach who understands him better, and they say that Arteta is a good coach, maybe they will link up well and he will be a good additional to your team.
Arsenal as per now, I don't think they need the type of Cristiano.
Which player
Okay, you know, he's on another higher level.
than Arsenal?
Then he will not be able to fit into the Arsenal level. No.
Oh,
Arsenal is still having upcoming players and a growing team.
a growing yes.
So meaning what? Is it will be like just the same disciplinary cases amekuwa naye kwa Man U will be, they can be worse in Arsenal when he comes there.
With Aubameyang. Ningependa sana basi aende Arsenal kama hiyo ndio kesi ataleta huko.
Then that means that he will affect our performance.
Hadi anataka mfae vizuri, mpigwe kabisa.
You see, even Man U made a mistake bringing back Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. They did it so because alikuwa anaelekea zake Manchester City and the GOAT should not go to Manchester City.
They wanted
Lazima akuje nyumbani. Lazima akuje nyumbani.
nyumbani so that they can put him on bench.
Yeah. But actually, Cristiano Ronaldo coming back to Manchester United, it was a business idea. The Glazers were looking at the bigger picture of making money because Cristiano Ronaldo jerseys and everything, they sell much more better because being such a great player is not bad. It's something positive for business. But mi naweza sema kwamba Cristiano ni muda wake umefika, but he isn't accepting that amezeeka.
Yeah, it is true.
Yeah, he need to
Just like when the time when Di Maria came and never performed, you remember?
Yeah, Di Maria, but he was a good lad, ni vile tu hawakusikizana na ligi ya Uingereza.
Yeah.
But for Cristiano it's time to hang up the boots, my guy. Basi tutakuwa tunazamazama katika michezo humu nchini, haswa tukianza na rugby. Rugby kumekuwa na kizaazaa ambacho kiliweza kutanda tangu jana, hapo hapo wachezaji wa rugby ama the Kenya Lionesses waliweza kulala Lagos kwenye stadium. Mbona waliweza kufanya hivyo? Ati walifanya hivyo sababu ndege yao kuelekea Dubai kuwakilisha Kenya ilikuwa basi imelala ama vipi? Hali iko haijawekwa bayana kwa kiasi kikubwa, na hali hiyo imeweza kumfanya basi Ababu Namwamba ambaye alikuwa anatazama kombe la dunia nchini Qatar, picha zake zimeweza kuenea katika mitandao ya kijamii, haswa akiwa pale na Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA, wakiwa basi wanapiga gumzo moja mbili tatu, na tulikuwa tunadhani hali itakuwa shwari kwa timu hii ya taifa nchini Kenya. Kufikia sasa hivi hali si hali. Umeweza, sijui kama umeweza kuona hali hiyo ya rugby team kuweza kulala kwenye stadium, na Ababu Namwamba ameweza kurejea Kenya, ameweka pale press briefing aweze kutueleza jinsi the football state ama rugby state itakuwa vipi baada ya kushughulikia masuala ya kabumbu haswa.
Yeah.
Sasa hivi unaweza kusema vipi wewe kama mshikadau katika sekta hii ya michezo?
You know, the problem which is there is that we normally lack our priorities. Yeah, because first I wonder what the CS could have gone to do in the World Cup. Yes, while we cannot present a team to the African Cup of Nations. Our own team is lacking air ticket. The one which I at least normally maybe make us to be known, yeah, outside is lacking a ticket to represent the nation.
Performs better.
So now, you see, it just shows that we lack priorities. Now you see the CS is back, you say so.
Yeah.
Is back.
The World Cup is midway, is not even midway, is back. Now is the excitement of watching World Cup is cut short. So why he could have first ensured that everything is in order before even traveling. So it is a pity to see our teams failing to represent the nation in the world tournaments for such.
Na nikuweza kuuliza, je, Ababu Namwamba kufikia sasa hivi anafanya kazi nzuri ukimlinganisha na Amina Mohamed? Ameweza kuhakikisha kwamba marufuku ambayo alikuwa amepigwa pale FKF, the FIFA ban ambayo ilikuwa uplifted nini, amekuwa akijituma kwa kiasi kikubwa, na sasa hivi ameweza kuact immediately. Alirealize kwamba wachezaji hawajaweza kusafiri, wamelala kwenye airport, ameweza kuact with immediate effect na kuhakikisha kwamba hali hiyo iko under control. Unaweza kusema kwamba we are improving as a nation ama bado tunazuazua?
Okay, we are not improving because had a problem. We should be ashamed that our team had a problem and that happened. So for now we cannot rate him in any aspect. But as time goes by, we will see whether
He will do better.
he will do better. Okay. Truth to be said is that we agree FIFA is also the world football managing body, but there are some aspects also that it should not go in too much, because the league, the FIFA, the what, the soccer in Kenya, FKF, as people just do things so that they get attention to be, so that the nation can be sanctioned.
FKF, yeah,
Yeah. Why should we have two bodies running football?
running football.
Why? Then they want to be like they fight. It's because of the corruption that is there.
Amesema kwamba basi hapo kwamba shida ya Kenyan football it's corruption, corruption, corruption. Nimekuwa nikipiga mduru hapa ndani ya Sports Wave, ndani ya Mwanga wa Spoti kila siku ya Jumamosi, nikiwaambia kwamba tutakuwa tunatathmini hali itakuwa vipi, lakini kufikia sasa hivi, kwa maoni yangu binafsi, Ababu Namwamba anafanya kazi nzuri.
Okay, he's trying. Okay, because the way it has handled that issue is good.
He's doing better.
But now we need to set steps.
Yeah, mi naweza sema kwamba labda yeye alikuwa mikakati. Unajua si kazi ya waziri kuweza kupanga jinsi ambavyo timu inaweza kutravel na kila kitu. Ina maana kwamba kuna watu wamemfeli moja mbili tatu.
Exactly. You remember the other day the Nini resigned. See, the coach resigned.
Yeah, the coach resigned. Yeah, kwa maana kwamba kuna hali ambayo kuna hali ya sintofahamu katika the rugby Kenya Rugby Association, na basi tutakuwa tunajua hali itakuwa vipi mida ya saa moja ndani ya Darubini ya Michezo tutakuwa tunaangazia hali hiyo kwa kina tuweze kujua itakuwa aje aje na Ababu Namwamba kuwa humu nchini, lakini tunamshukuru sana kwa kuweza kurejesha ligi kuu nchini.
They are yeah, which is happening there. Yes, yes.
Na basi tukirejea rejea hivyo tukiwa tushazama katika tumetoka World Cup tukakuleta kwenye KPL ama FKF hapo nchini Kenya, mpira hiyo. Basi je, mchezo wa vikapu kwa maana ya basketball. Unajua mimi basketball sifuatilii sana na ufanya kama kazi kwenye basketball, sababu unajua kukuwa mtu wa michezo lazima ujue michezo yote.
Yeah. Yeah.
Najua tu Boto Pasi, KCB, Boto ushindwe, hiyo najua inanyoroshaga timu vibaya sana.
Yeah.
Basi ukiniuliza kwa mpira wa vikapu, mimi ni shabiki wa KCB, Kenya Commercial Bank team. Hiyo ndio timu nashabikia kufikia sasa hivi, hasa upande wa kina dada. Upande wa kiume hatujakuwa tukifanya vizuri. Unaweza kusema vipi katika Kenyan football, Kenyan basketball tuko aje na tunafaa kufanya vipi ili tuweze kuwa bora?
Kwa Kenyan basketball, we just need to nurture the talent.
Yeah.
To nurture the talent, mostly Because the talent which can represent the nation, they start from the secondary level. So when these players disappear somewhere between the secondary and the college, we lose many talents. So they should be nurtured right from the
Primary.
mostly from secondary level.
Yeah.
Then they transit to the college or the university level. Then from there, if we set up structures, then we will see an improvement in the basketball sector. Because you realize even most people might not be so much informed about the basketball.
Informed. Yeah, actually not so much.
Yeah, not very many people compared to maybe soccer, yeah, athletics, yeah.
They are not. Yeah. Football, athletics.
So that is what needs to be done.
Na basi wewe kama mshikadau umeweza kufanya nini kuhakikisha kwamba angalau basketball it's known to people and it's a major, it's entertaining? Unajua nikiwa high school I used to play basketball.
Oh, really?
Nilicheza cheza kiasi kikubwa, but nilipata sausage, ile injury fulani inaitwa sausage.
Oh,
Sijawahi pona hata leo. Ukiguza hivi kidogo nasikia uchungu.
Oh, pole, pole.
So literally basketball is one of the most entertaining, but ilikuwa inajulikana kama game ya mabest. The clique, there's a clique which plays basketball. That's what happens in Kenya. Unapata hata home locally, no, living alone institutions locally, unapata kuna clique ya mtaa fulani inacheza basketball.
Yeah, it is.
So it's not a game that everyone can play. Na mostly ni game ya mababi. It's not for the local people. Hatuna court mtaani.
Exactly.
Tunaishi Dandora, hakuna court mtaani ya kucheza basketball. So it will be, that's one thing. Unlike football, tunachukua machwara mtaani, plastic bags, tunafunga pale mpira yetu maridadi, tunaenda tunacheza ground, tunarejea. Kupata ball kama hii, it's not that difficult nowadays, but kupata mpira ya basketball, it's so difficult, and at the same time getting a place to play.
It is not, yeah. Yeah, basketball, yeah.
So what measures should be put in place, ama nini kinahitaji kufanyika ndio at least basketball ikuwe one of the major games in the country?
Okay. Vile uliuliza mkakati,
At your personal level, wewe, yeah, umeweka gani?
at my personal level, because most of the time we are in the college, in Michuki Technical, basketball is like a life.
Yeah. Yeah.
Okay, and we thank our principal for getting us a good court. We have a good court where the boys and the ladies play. It is not that they only play during and that we have a competition. And that's why we are able to do good or to be like in Mount Kenya, to be a giant of in basketball. Because the student play from January to December, or before we, or every time.
To January. Yeah.
So we always have players. When players leave, we have other players who take up. So that give it a very good, give us a very good performance in basketball. Then basketball needs, okay, it needs balls, it needs a court, just you have said. So that is the challenge which may be in the rural areas is there. Most schools may not have funds to construct a court, because you need a court which will take a lot of resources.
Yeah.
So that is the challenge that is there. But I'm happy it is not the way it used to be.
Yeah.
So that's why you realize that it used to be vile wanasema game ya mababe, you see, ya watao, watu watao, you know.
Yeah. Yeah.
Because of that, in town, another, you realize that also in town, there used to be a lot of tarmac pavements.
Yeah.
Once you have a pavement, you are able to even to play a basketball, even without scoring.
Yeah.
So you can increase your dribbling skills.
Yeah, you can dribble the ball, yeah.
Yeah. So when you increase your dribbling skills, the moment you go to the ring, you just train for the ring.
Yeah.
So that's something that someone can start for. Even people looking at us now, wherever they are, students, you manage to have a ball. You just dribble in the pavement where you are, or be it concrete or what. You train your skills on that.
Yeah.
And when you come to Michuki, we make it.
Yeah, na basi unaambiwa kwamba katika Michuki ndipo nyumbani katika basi kuwa bora ama kuboresha talanta yako ya michezo. Na tukiweza kuangazia katika nini Serikali, unaweza kuambia serikali kipi? Sababu mimi wakati mmoja hapa niliweza kuarifu kwamba the government should major in indoor games. You know, basketball is played mostly in a hall, not in a field.
Yes.
A court built in a field, it's in a hall. Unapata pale kuna tennis, nini nini, michezo kama hiyo.
Yeah.
Niliweza kusema kwamba serikali inafaa kujenga, it should major mostly in those games, sababu sisi tumekuwa blindsided ama tumekuwa tukitazama sana michezo ambayo kama athletics, volleyball, football, we are measured on those, rugby, but hatujakuwa tukitazama uwezo ambao tunaweza kupata kutoka indoor games.
Vijana. Indoor games, yeah, exactly.
Yeah. Unaweza kuambia serikali kitu kipi? Mtu ambaye unajua hapa unaweza pata Babu na Mwamba ameamua kutune in DAESAK saa hii, unaweza kumwambia vipi?
Yeah, right. So we can request the government to sponsor and sponsor the, especially, the right place to get these games done and maybe to nurture the talent is in the schools.
Yeah.
To give a sponsorship to schools and colleges, especially in indoor games. Because you realize that even we normally even go to Olympic, but you realize we perform so good in athletics, which we call the track event.
Yeah.
But now these other nations come and beat us in the field event.
Exactly.
Yeah, you remember Nani also tried Yego, Julius Yego in javelin, and we realized we can make it.
Julius Yego. Yeah. Javelin. Yeah.
We also tried in 100 meters,
Yeah. Omanyala.
Omanyala, and we realized we can make it. So there is a lot of talent within the field event. Maybe when I just touch a little in the field event, in like discus, shot put, long jump, triple jump, pole vault, there's a lot there that can be tapped. Then when it comes also to other indoor games, table tennis, lawn tennis, we have not given them a lot of support. But these are also sports which needs a lot of support. And the support sometimes the institution which hosts them might not be able to finance. So when the government come in through the sports CS in the sports ministry, which is youth and
Youth Affairs and the sports.
yes, if the CS can bring all the stakeholders together and see which is the best way forward, then we will be performing good.
Yeah. Yeah.
We'll be performing good when it comes to athletics. I mean, in the Olympics, the indoor games.
In the indoor games, even in the Olympics.
So we don't just take the athletics.
Yeah, exactly.
So we'll be adding more gold and silver in our
Basi umesikia kutoka kwa mshikadau huyo, basi unaambiwa kwamba huyo basi ni lecturer katika chuo kikuu pale chuo cha kiufundi cha Michuki. Nikizidi kusonga mbele na naambiwa hapa kwamba director ananiarifu kwamba muda wako umesonga songa kwa kiasi kikubwa, lakini uweze kutujuza, je, katika chuo cha Michuki tunakuwa nikitembea pale nitakuwa natarajia kitu kipi? Kama nataka kuongeza masomo yangu mbili tatu, bora mimi bado mdogo kiasi kikubwa, nikitaka unasema kabisa mimi mzee
kabisa. Yeah. Masomo haijui miaka.
amesoma uzee kabisa. Nikitaka pale nitakuwa natarajia nini katika shule ile, na haswa mtu ambaye anapenda michezo atakuwa anatarajia kitu kipi katika chuo kikuu cha Michuki?
Kwanza kabisa, before niseme, I would like to say that TVET institutions or TVET structure has given each and everyone an opportunity to further their studies on an alternative path. You don't, the fact that you have not gone to university doesn't mean that you cannot go in university and acquire your degree. Meaning what? Through the technical institute, you will go there. For example, let's assume someone has scored, okay.
Kwanza nipeleke polepole. Mimi niliachia shule class 3.
Class 3, good.
Nianzie hapo class 3.
Yes, let's assume you don't have a certificate of KCPE, kabisa.
Sina kabisa, niliachia pale, najua tu kuongea Kiswahili.
You will come to Michuki Technical, choose a course of your choice. Let's assume like which one?
Tuseme nafanya electrical engineering.
Electrical. You do an electrical, you will register you for a trade test in ENETA, where you will do grade 1, grade 2, grade 3. I mean grade 3, grade 2, grade 1. It goes reverse. Yeah, you first you will get grade 3, then you get grade 2, then you get grade 1.
Oh.
Remember, you didn't have a KCPE.
Sina, nakumbuka.
Yeah. After that, after completing grade 1 in ENETA, you shall have qualified to sit for a NEC exams in what we call artisan certificate, which you will do for a period of 1 year. Having completed that, now you will have what You will go to do what we call certificate in craft level.
Tayari uko na certificate ya kwanza ya artisan.
Ya kwanza ya artisan.
Sasa tunaingia craft.
Umeingia craft. After finishing craft, which will take you 2 years, then now you proceed to diploma.
Ushapata certificate yako pale, sasa unaingia diploma.
Yes. Nano, sasa unaingia diploma. You complete 3 years in diploma.
Diploma miaka ingine 3.
Miaka 3.
Ushagoga pale diploma yako maridadi.
Umemaliza diploma yako, you qualify to join a degree program in any university in Kenya.
Narudi shule. Turudi shule wadau, turudi shule, turudi shule.
Yeah, it is called the alternative path.
Hiyo safari itachukua miaka ngapi?
It depends. It depends.
Tuseme sasa pale tumeanza pale grade 3, grade 2, grade 1. Hiyo inachukua muda wa miaka ngapi?
This will take you maybe between, depending on yourself, it can take you a maximum of 3 years.
Tuseme niko full class, niko full class.
2.5 years for you to maybe get grade 1 to grade 1. Then now come to artisan, another 1 year.
Hiyo ni miaka 4.
Miaka 4. Then craft, 1.5 a year.
Hiyo sasa imefika miaka 5. Kumbuka ile ilikuwa 2.5.
Then come to diploma, 2.5 years.
Tafi beka 6 unakaa kama ulifanya law.
Now, look at it. There is a colleague of yours, ama your former classmate, ameingia uni. Anafaa chape miaka ngapi?
Miaka 4.
Strike imekuja. Atachapa ngapi? Maybe utapata people graduate after 7 years, but you now, even once you have your certificate, let's say the trade test certificate, you will start earning money because you will go to the field, you will be doing work, you earn money, you start earning money, you have started building your name.
Exactly. 10.
You can go and do installation. Suppose you are doing electrical engineering, you go and do installation for people, you repair bulb for people, you start earning money and you expertise your experience, you get more experience.
Exactly. It's like you are at work while you are still learning. Yani unafanya kazi ambayo unaipenda huku ukisoma, ukiongeza masomo polepole.
Yeah. Yes.
Yani umeambia, hey.
So now when you come to Michuki, we offer a variety of courses.
Yeah. Tuambie courses, baadhi ya courses.
So there are courses which we call the under institutional management. Under institutional management is where I major. We have what we call the catering and accommodation.
Hiyo naweza fanya sana catering, upande ya catering, upishi.
Yeah. Yes. So in catering, that is where we major on.
Mko na practicals ya kupika. Nina enroll.
Yeah. We do real things.
Kupika muhimu.
Kabisa. So in catering and accommodation, we have a certificate level, which we call craft. Then we have diploma. Certificate level will take 2 years. Then diploma will take 3 years. The entry level, for you to get into a certificate in catering and accommodation, you will need a D plain and above. For you to get to diploma, you will need C minus and above. Now, you have done your certificate in catering and accommodation. You want to proceed to diploma. You will do diploma for 2 years, not 3.
Peke yake.
Peke yake. You just need to get to pass your certificate in catering and accommodation.
Certificate.
Now move to diploma for 2 years.
Utakuwa umemaliza na umepata certificate yako ya diploma.
You are given what we call the waiver.
Oh.
Yeah. So you do it in 2 years. Then we also have food and beverage management. I'll later clarify the difference.
Yeah.
So food and beverage, it starts from artisan level. So if you have from 4 certificate, maybe you scored D minus and below, or you had a KCPE certificate, you are fit to go for artisan. Then you also have certificate level in food and beverage and a certificate in diploma in food and beverage.
In food and beverage. Basi muda wetu unazidi kusonga. Tukimalizia malizia sasa hivi uweze kutujuza haswa katika sehemu hiyo ya catering and accommodation. Mtu kufanya courses, uweze kutuelezea vitengo ni ngapi ziko, alafu tuarifu muda utachukua muda mgani kwa muda mfupi hivi kama dakika moja.
So, okay, in catering and accommodation, just the way I've said it, the difference is that when you do catering and accommodation, you specialize in the entire hotel. You make the rooms, you serve the guests, you cook food, you prepare reservation in the front office, food and beverage, you deal with the kitchen and restaurant. Yeah.
Oh.
Then also we have also started other courses. We have analytical chemistry. We have food science, which we call the value addition. Like here, like in Murang'a, we have avocado, we have several food items. We train students to add value to food. We make yogurt, we make product from food items so that the food do not get to spoil. We also have other courses. We have cosmetology, which deals with the hair, beauty, and all that. We have agriculture, which is a very core.
Uti wa mgongo.
Uti wa migongo ya, if anybody needs money, it is in the ground.
Yeah. In the soil, yeah.
So we also train in agriculture. We train in science laboratory, those people who can assist in the laboratories.
Yeah.
We do that. Electrical engineering, mechanical engineering. In fact, in mechanical engineering, we are growing because Michuki is even coming into agreement with the JICA. They will soon be having a very big farm in Michuki for vehicle assembling and making it more.
Basi umeambiwa kwamba Michuki is the place to be kama unataka kuongeza masomo yako ya kiufundi. Na basi hii ni DAESAK TV na show ni babu kubwa, unashinda tunaongelea ongelea nini masomo masomo hivi. Nakwambia ndani ya Sports Wave, na pia vile vile tutakuwa tunakuja pale na lecturer mara moja kama mara pili hivi tunazungumzia maneno hayo ya masomo. Tukimalizia, unaweza kuambia nini watazamaji ambao wameweza kutarajia, walikuwa wanakungoja wakaweza kutazamia siku hii, unaweza kuwaambia nini?
Okay, naweza sema kwamba Michuki is the place to be in terms of training, quality training. We have good workshops which are well equipped by the government in equipment. We are also now starting a course in media. We are welcome. When you are in Michuki, the serene gives you good perception of the knowledge. The environment is cool, away from noise. You are able to learn. We major also in sports, athletics, basketball, soccer, volleyball, netball, rugby, name them. You will not miss what will keep your child or the student busy over the weekend and after classes, because all work without play will also make Yeah, exactly.
Jako Dalbai.
So welcome to Michuki to see for yourself, and you will never regret it.
Haya basi, imekuwa Sports Wave ndani ya DAESAK TV. Unaambiwa the Sports Wave, the wave inaanza kutulia, mawimbi kama vile yanatulia tulia. Mimi nahodha hivi hivi nitakuwa nazama, nitakuwa nachipuka hapo kesho mida ya 8 hadi 10 nikikujuza yanayojiri katika kombe la dunia, haswa katika ambayo yatakuwa yanajiri katika kombe la dunia, haswa katika mechi ambazo zitakuwa zinagaragazwa leo hii na ambazo zitakuwa zinagaragazwa hapo kesho. Nafahamika kama Sport Moriasi, nikwambia kwamba baadaye baadaye itakuwa na longa hapa na mwalimu huyu niweze kujua kama tutakuwa tunakuja na wanafunzi wake wawili watatu hivi waweze kutujuza, je, ni kweli anayotujuza? Unajua saa zingine walimu wanatudanganya sana, lakini tuweze kuamini ya leo. Nafahamika kama Sport, atakapopatana hapo kesho nikwambie shabash.